Amen. Sasa siku ya leo kwenye ibada yetu ya The Wives, kitu ambacho Mungu ametaka tufanye, ametaka wake waingie kuomba kwa ajili ya watoto wao. Mbona mpige makofi? Kuna kitu lazima ameona, kwa sababu yeye ni Mungu. Asema leo nendeni mkawaambie wake waombe kwa ajili ya watoto. Kwa kuna maombi maalum kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako. Ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya hapa. Lakini kabla ya kuingia kwenye haya maombi, tutaenda kukuongoza. Kuna vitu vichache alisema vya muhimu sana. Kuna vitu alisema na akataka tuwaambie, na ningependa nivisome kama vilivyokuja. Yeye mwenyewe ndo ameachilia haya, kwa hiyo nitavisoma kama vilivyokuja, na sehemu ya kuongezea basi tutaongezea. Amesema hivi: wake wengi wana jitihada kubwa sana, wana jitihada kubwa wanazifanya waume zao wakae vizuri. Yaani wake wengi sana wako bize sana kuomba au kuhakikisha waume zao wanakaa vizuri. Kama ni pombe aache pombe, kama ni michepuko aache michepuko, kama ni tabia ambazo hazimbariki aziache. Kwa hiyo wako bize mno kwa ajili ya kuhakikisha waume zao wanakaa vizuri. Anasema lakini wanasahau kutengeneza kesho ya watoto wao. Nguvu kubwa nyingi sana wanaitumia kutengeneza waume zao, ambalo anasema ni jambo jema tu. Yaani wala sio jambo baya kukaa na kumwombea mume wako, ni jambo jema kabisa. Lakini anasema lakini hawakupaswa kusahau watoto wao. Hawakupaswa kusahau watoto wao. Yaani kama umeweka uzito kwenye kumwombea mume akae sawa, Mungu anataka uchukua uzito tena zaidi kuhakikisha mtoto wako anakaa sawa, hata kama unamwona yuko tu kawaida. Kumbuka kwamba mtoto amepitishwa kwako kama dhamana. Ni wa Mungu huyo mtoto. Lakini ameona huyu Junior, huyu Clayton, huyu nani na majina yale majina yenu, Jaden, huyo nani, au majina ya huku ni majina gani? Kina Shija huku ni Wasukuma huku. Kina nani? Shija na nani? Masanja. Ehe, na mwingine wa kike nataka. Mwashi. Mbona mnaita kama Mwashi? Lakini ni Mwashi. Inatamkwa Mwashi. Haya, kina Mwashi. Mwingine wa kike nataka. Nani? Nyanzobe. Mbona ya kike anakuwa magumu? Yaani hiyo Mwashi yenyewe nimeshaisahau. Nitafuteni rahisi rahisi hivi. Minza na Wande. Bora Wande. Akasema huyu mama huyu Wande ninampitisha hapa kwako kwenye hilo tumbo lako. Hilo ni jukumu, mwana wa Mungu. Na hapa kwa sababu leo tunaongea na wake, tunaongea na wake hapa sio waume. Huyu mtoto alikaa kwenye tumbo lako, Mungu alimpitisha kwako kwa kusudi maalum. Kuna kusudi, yani kwenye huyo mtoto uliyembeba ni kusudi la Mungu. Sasa Mungu anachotaka kusudi lake litimie. Linatimiaje? Wewe mzazi ndio unayetakiwa kusimama hapo kuhakikisha kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwenye tumbo langu linatimia. Hiyo ni kazi yako. Ni kazi yako. Lakini sasa Mungu anasema wake wengi wako bize na waume, wanasahau watoto, hawaombei watoto. Yaani mzigo ambao wameweka kwenye kuombea waume ni mkubwa mno. Kasema lakini sio jambo baya, kazana hivyo hivyo, ombea, lakini usisahau watoto, usisahau haya makusudi. Anasema watoto wao ni mbegu ambazo wakizifanyia kazi vyema zitakuja kutoa matunda mazuri. You see? Huyo mtoto wako ni mbegu, na umwangalie kwa namna hiyo hiyo kwamba Mungu ameachilia mbegu hapa. Sasa mwenye kazi ya kufanya ile mbegu imee, ikue, izae ni wewe mzazi. Usiache magugu yaizingire hiyo mbegu. Ni kazi yako wewe kung'olea ng'olea, Ukiona magugu yameingia kwenye hiyo mbegu, kazi yako ni kung'oa. Tena wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza kuona magugu yakiota kwa mtoto wako. Kwa sababu ni mbegu, ni kama tu umelima shamba, umerusha mbegu, ni lazima uangalie ile shamba linaendeleaje saa hizi. Kama kuna magugu, kama kuna chochote kile ambacho unaona kiko sawa, ambacho kitafanya huo mmea wako usikue, wewe ndo una kazi ya kukitoa. Sasa anasema hao watoto ni mbegu. Anasema watoto wao ni mbegu ambazo wakizifanyia kazi vyema zitakuja kutoa matunda mazuri, na wasipozifanyia kazi vyema zitaharibika. Kwa hiyo mtoto wako ni lazima umfanyie kazi vizuri. Anasema leo wako watoto wengi sana mtaani ambao wazazi wao wapo, lakini maisha yao ya sasa sio mazuri. Na kweli tunaona watoto, si hata nyinyi mnaona watoto wa mtaani, na wengine wanao wazazi, sio kwamba hawana wazazi, lakini mzazi kwa nini ameacha hii mbegu? Hii mbegu mpaka imeingia mtaani kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajaamua tu kwenda mbele za Mungu. Kwa sababu kama Mungu amekupa hiyo mbegu, wewe unatakiwa sio peke yako, umshirikishe Mungu aliyekupa hiyo mbegu ili aweze kuikuza. Sasa wewe uko busy kumwomba Mungu kwa ajili ya mume, unasahau kumwambia Mungu kuna hii mbegu ulinipa hapa, ninakuhitaji wewe unisaidie ili iweze kukua na kumea na kuzaa matunda. Tunaelewana wake? Anasema na kwa sasa maisha yao yasipokuwa mazuri, shetani anapata access na kesho yao, anapata access na kesho yao, na hivyo huwazibia wasitambue kweli kwa sasa. Inamaanisha kama sasa maisha ya hawa watoto hayatakuwa mazuri. Hii ni background, hii ni foundation. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uikuze iende ikue vizuri kwa ajili ya kesho yao. Sasa haya maisha yakianza kuharibika hapa chini, maana kesho hiyo watoto imeharibika. Kesho ya watoto imeharibika. Anasema kama wazazi wawe karibu na watoto wao, na wanapokuwa karibu na watoto wao ni rahisi sana kutambua tabia zao na kuzifanyia kazi. Ndio pale nilipozungumza kwa habari ya weeds au magugu. Ni rahisi sana kuona kitu ambacho unaona kiko sawa kwa mtoto wako kama uko karibu naye. Anasema wanapaswa kujitahidi kuwa karibu na watoto wao ili wawe wazi kwao. Ni muhimu sana kuombea watoto, itawasaidia maisha ya kiroho ya watoto na maisha yao ya kimwili, na hii itasaidia kutengeneza jamii na kujenga taifa, na katika yote kabisa ufalme wangu uweze kufika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu anataka ufalme wake ujengwe kupitia hawa watoto, kwa sababu ni makusudi yake. Sasa ni nafasi yako mzazi, nenda kajiwekee ratiba. Usiishie tu kuomba kwa ajili ya mume, usiishie tu kuomba kwa ajili ya uchumi, usiishie tu kuomba kwa ajili ya afya, usiishie tu kuomba kwa ajili ya mambo mengine. Jiwekee ratiba maalum ya kuombea watoto. Weka, usiwasahau watoto. Ombea watoto. Ukiweza ombea kila siku, na usiombe maombi ya juu juu. Kama una watoto hata wangapi, unaweza kuweka ratiba ya kuombea mtoto mmoja mmoja. Unasema wiki hii yote mimi naomba kwa ajili ya mtoto fulani. Na unaomba, ukiingia kwenye chumba cha maombi unaomba kweli kweli. Yaani sio maombi, Mungu, watoto wangu wanaenda shule sasa, naomba uende nao wafunike kwa damu ya Yesu, adui asiwaone, nimeomba na kushukuru, amen. Na tukikuuliza una proudly kabisa unaweza ukasema mimi naombea watoto wangu kila siku. Haitoshi. Ukiingia kuomba, ingia kabisa kwenye chumba cha maombi, omba. Omba, omba kwa ajili ya mtoto wako, omba. Usiombe maombi ya juu juu. Kwa nenda kajiwekee ratiba, ombe Roho Mtakatifu akusaidie, upange ratiba ya kuombea watoto wako wote. Nimekushauri tu, unaweza kuombea mtoto mmoja mmoja. Unaomba wiki hii unamwombea huyu, au basi siku tatu unamwombea huyu. Ukiingia unaomba pale nusu saa, unaomba lisaa zima, unaomba masaa mawili, unaomba. Yaani wewe unaomba tu kwa ajili ya huyo mtoto, kwa ajili ya huyo mtoto. Kama kuna magugu yote, kama kuna mbegu ambayo haijachipua ndani yake, katika jina la Yesu, ndio wakati wa kung'oa kabla magugu hata hayajamea bado. Wewe unaingia kwenye maombi unang'oa mbegu zozote zilizojificha ambazo bado hazijajitokeza. Hapo inawezekana kabisa kuna mbegu imo ndani ya mtoto wako na hujaiona bado kwa sababu haijachipua. Lakini shetani ameiweka. Sisi kuna wakati baba alituambia kuna kitu kimepandikizwa kwa watoto wenu, tuna watoto ambacho shetani amekiweka kije kutokea miaka wakishakuwa teenagers, lakini watoto bado hawajawa teenagers, yani miaka ya 10 na. You can imagine, mbegu imo tayari, shetani ameshatupa mbegu ya magugu lakini haijachipua bado.
Inasubiri afike miaka 18 uzinzi unaanza kuibuka. Lakini kumbe hiyo mbegu ilirushwa mtoto akiwa na miaka 5. Na wewe mzazi upo, kwa nini hujagundua kwamba kuna mbegu imerushwa? Kitu ndio kitu Mungu anataka hiki. Yaani mbegu ikirushwa, shetani akiachilia mbegu imeingia ndani ya mtoto wako, wewe umeshajua. Hata kama huku kwa namna ya mwilini unaona tu mtoto yuko kawaida, yuko sawa, lakini huku ndani mwake sasa shetani amepanda mbegu gani? Ndio maana anataka umuombee huyo mtoto. Huyo mtoto ambaye amefika miaka 16 unaona tabia zake ziko mbaya mbaya. Inawezekana mzazi ulilala, hiyo mbegu ilitupwa mtoto akiwa na mwaka mmoja. Na ulikuwa unamuona sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu uombe. Ukijua hivyo utajua kabisa mtoto wako anahitaji maombi kila siku. Yaani hakuna wakati wa kulala kwa sababu shetani halali. Shetani halali. Halali. Na anawatumia watoto wengine kabisa. Wako kuzimu wanatumika. Kwa sababu na yeye anataka hiyo generation, na yeye anataka hiyo mbegu. Anataka na hiyo mbegu imzalie mapoza yake kule kwenye ulimwengu wake. Lakini Mungu anataka hiyo mbegu imzalie matunda yaliyo bora. Sasa wa kuifanya hii mbegu izae ni nani? Wewe mzazi. Ndio maana Mungu amekupa huyo mtoto, sio wa kwako. Sio wako, ni mtoto wa Mungu ambaye amepita kwako. Na huyo mtoto akipotea, wewe ndio utakayedaiwa. Kwa kwanza unamleaje huyo mtoto? Unamexpose kwenye mambo gani? Mtoto anajua neno, anajua kuomba, unaomba naye, unamfundisha, au anajua habari za katuni tu? Hizo zote ni mbegu. Kwa leo ni maombi maalum kabisa. Mungu amesema wakaombe kwa ajili ya watoto wao. Na ametaka usikie hili neno hapa ili ukajipange. Wewe unaenda kajipange, kisha unaombea watoto wako wote. Amen. Tusomee kitabu cha Timotheo wa pili 3:14 na 15.
Biblia inasema,
Hapa nataka uone sana mstari wa 15, lakini acha tuanzie 14 ili uelewe kinachozungumzwa hapa.
bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa,
Huyu ni Mtume Paulo anamwandikia Timotheo.
kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Anamwambia Timotheo ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
ambayo yaweza, manini yaweza? Maandiko hayo, maandiko matakatifu ambayo Timotheo ameyajua tangia utoto yaweza kumuhekimisha hata apate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo inamaanisha huyu alihekimishwa kwa sababu ya maandiko aliyojua tangia yuko mtoto. Sasa mtoto wako anajua maandiko? Unamzoesha kusoma Biblia. Mbona sasa hizi kuna Biblia za kitoto kuanzia age mbalimbali. Kuna Biblia za katuni ziko zimechorwa tu, ziko simple simple, kama mtoto wako anajua kusoma. Kuna Biblia za hivyo, anaanza taratibu taratibu. Anavyozidi kukua unaendelea kumfundisha neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio mbegu kwake. Neno la Mungu ndio mafuta kwake. Neno la Mungu ndio kila kitu kwake. Mtoto anatakiwa ajue kabisa. Lakini sasa kama wewe mama mwenyewe neno la Mungu usome, huyu mtoto anakuwa kwenye hali gani? Wewe mwenyewe unatakiwa uwe unasoma neno na muelekeze mtoto wako kusoma neno. Usimuone mdogo. Mtoto anaelewa kabisa. Anaelewa kabisa. Kwa hiyo unaweza hata kumsomea neno hata wakati uko mdogo, unamsomea, unamwambia sikiliza. Ana mwaka mmoja tunamwambia sikiliza. Unamsomea neno la Mungu, unamsomea neno la Mungu. Unaweza ukaona kama ni kitu crazy au kitu ambacho hakieleweki, lakini inafanya kazi. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako ajue neno tangu yuko mtoto. Yeremia 31:16-17.
Yeremia sura 31 mstari wa 16 na 17.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, Na watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana.
Ndiyo.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
Anasema tena liko tumaini, hapa ndo nataka upaone sana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Ili hii utakuwa ni mstari wetu wa kusimamia siku ya leo tunapoenda kuingia kwenye maombi, lakini pia nitakupa mstari mwingine kabla ya kuingia kwenye maombi, kwamba watoto warejee popote walipo. Huyu inawezekana mtoto wako unamuona yuko kawaida tu, lakini kumbe yuko mbali, hayuko, nafsi yake haipo kabisa. Kwa tutaenda kuwarejeza watoto popote walipo na kuhakikisha wamesimama vyema, wako vyema sehemu ambazo Mungu anataka wasimame. Amina. Tuna cases nyingi sana za watoto huwa tunazipata. Cases nyingi, na sio tu kuzipata, na wengine wanaugua wanaletwa kwenye huduma, tunawaona vile ambavyo adui amewakamata, na wengine wanatumika kabisa kama wachawi, lakini wazazi walikuwa wamelala tu. Kama kuna mmoja alisema alipewa pipi tu na rafiki yake. Kwanza alipopewa pipi wakajikuta tu wamepaa, ina maana rafiki yake sasa tayari yeye alikuwa anatumika kwenye ufahamu wa giza. Akajikuta amepaa, amejikuta sijui yuko sehemu gani. Kuanzia hiyo siku mtoto yuko haeleweki, mzazi hamuelewi, yeye ndio anawatesa wazazi wake hapo nyumbani. Tayari anatumika kwenye upande mwingine, lakini alipewa tu pipi. Lakini mzazi ulikuwa wapi? Hiyo siku anaenda shule mpaka akapewa pipi. Where were you? Wewe kama mlinzi, kama watchman, kama watchwoman, ulikuwa wapi mpaka mtoto shetani akampata akampa na hiyo pipi, na hiyo pipi ikaweza kufanya kazi? Hicho kinawezekana kabisa ukisimama mzazi kwenye nafasi, na ukijua hivyo utajua kabisa kumbe sitaki kulala hata sekunde moja. Saa hizi sasa anapata kazi ya kumtoa huko aliko, maana maagano tayari ameshaingia mengi. Akiongea anaongea vitu mpaka mzazi anaogopa, vitu vya kutisha. Lakini kumbe ni mzazi kwa sababu ya uzembe wa kutotaka kuomba. Mwingine tena alisema yeye pia anatumika. Mzazi alisema huyu mtoto anatumika, na ameshasema darasani kwao ameshawateka watoto wengine wote kasoro watoto sio 6. Kwa tunataka kuamini wao watoto 6 wazazi wao wanaomba, ndio maana wameshindikana. Lakini hao wengine wote darasa zima ameshawakamata wote, na ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hali sio nzuri. Watoto wako hata kama unasema namfungia nyumbani, hata kama unasema si unampeleka shule aida gani, shetani yuko anatafuta kila sehemu. Kwa hiyo omba. Nataka usikilize hiki kitu hapa. Huyu mke alitutumia. Anasema mume wangu alizaaga mtoto wa kiume na mwanamke mwingine. Nikakubwa kidogo, ana miaka 9, mtoto wa miaka 9. Kiuhalisia sijui alipishanaga nini na mzazi mwenzie. Mtoto hata hajawahi mtunza tangia kazaliwa. Tukiwa kwenye maombi ya watoto, niliotaga mwanae amegongwa na gari alipokuwa akitoka shule, na hata sikuwahi kumuona mtoto mwenyewe. Basi nikaamka nikamueleza baba yake, unatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya huyu mtoto wetu, mtoto wenu. Akafanya jitihada za kuwasiliana na mzazi mwenzie, na kumbe kweli hiyo siku alibanwa sana na mlango wa gari huko shuleni, mpaka sasa hivi anachechemea. Yule mtoto akaja nyumbani likizo ya mwezi wa 4, mkimya kupitiliza, yani hausikii sauti yake. Tukiwa ibada za usiku kama familia, hata tukianza saa 1 analala mpaka mnashangaa. Tukimaliza ndo anaamka na kuwa macho. Lakini hakuna kitu akikuharibika nyumbani tokea afike. Yaani tangia amefika yeye anaharibu haribu tu vitu. Ana roho ya uharibifu. Mimi nikadhani ni utundu wa kawaida wa mtoto, ila sijui nikapata na roho gani. Nikamwambia usicheze na mtoto wangu kabisa. Naona nilikuwa mbinafsi. Mtoto alikuwa asalimii, yani ana tabia ngumu kama mtu mzima. Mlango wa chumbani kwake ukitaka uingie anasema msinisumbue na lala. Ananiambia si umesema nisicheze na mwanao, kwa hiyo nalala peke yangu. You can imagine mtoto wa miaka 9. Namuita namwambia njoo nje basi nikupe kitu fulani, ndio anakuja. Anasema siku moja nikazunguka dirishani kumuona anafanyaga nini. Nilikuta mtoto anajichua kwa kutumia kopo la maji ya kunywa. Mmesikia vizuri? Anajichua kwa kutumia kopo la maji ya kunywa. Nilishtuka. Nikamwita kwa nguvu, nikamchapa sana. Mzee wake sikumwambia kwa kweli, naelewa anavyochapa.
Tabia zake mbaya zikawa nyingi hazielezeki. Maana alishahamia sasa, akatafutiwa na shule hapa hapa kwangu. Nilivyopanda mlimani nikamwambia Mungu, watoto wanaokaa ndani mwangu ambao sio mapenzi yako waondoe ndani kwangu. Nilikuwa nimechoka. Jumatatu iliyopita walimu wakaniita shuleni kwake. Kumbe anawalawiti watoto wa kiume. Mtoto wa miaka 9. Anawapeleka chooni, ni huzuni sana. Mtoto ambaye akaleta hiyo kesi ni mtoto wa mchungaji. Maana walimu walipiga simu kwa mzazi kuwa, mzazi usishtuke, tumembadili mtoto wako nguo, alijichafua. Mtoto alipoulizwa na mama yake akasema imefanyiwa hilo jambo na mtoto fulani ambaye sasa ndo huyu. Bahati mbaya zaidi nilikuwa na vibinti viwili saizi ya huyo huyo mtoto, nao alikuwa akiwafanyia hivyo hivyo sehemu za haja kubwa. Namshukuru tu Mungu, uovu ukajulikana mapema na watoto wangu wakawa salama. Katikati ya uharibifu nikajua umuhimu wa maombi. Katikati, anasema katikati ya uharibifu nikajua umuhimu wa maombi ya watoto wetu na umuhimu wa mama mzazi mwenyewe kusimama kwenye maombi kwa ajili ya watoto wako. Umesikia? Tena amesema hapa huyu mtoto ni mkimya, haongei. Unaweza ukamwangalia ukaona mtoto ni mkimya tu ukasema huyu mtoto ni mpole kabisa. Lakini kama hauko rohoni hautajua vinavyoendelea huko nyuma ya pazia. This is too bad. Mtoto wa miaka 9. Mama yuko wapi? Huyu mama yuko busy na kitu gani mpaka mtoto anafika hii level? Anajua kuna maombi kweli ya kuombea watoto. Unaweza ukashtuka hapa, lakini unaweza ukashangaa na wewe ukapewa kesi kama hiyo kule shuleni. Wewe umesimamaje na huyo mtoto wako? Tukikuuliza hapa, kweli una uhakika umesimama na kuomba kwa ajili ya watoto wako? Kwamba kwa ujasiri naweza nikasema ninaomba kwa ajili ya watoto wangu. Ninao ujasiri. Yuko hapa mzazi ambaye anasema mimi naombaga kwa ajili ya watoto wangu kabisa, yani kwa ujasiri. Sio maombi ya kupapasa papasa au kuparaza paraza. Sasa ni wakati wa kuamka mzazi. Mungu anataka hichi kizazi kikamtumikia yeye. Na hii kazi amekuachia wewe mzazi. Hapa tunazungumza na mke. Wewe mke, simama kwenye nafasi yako. Familia yako ikazae matunda, watoto wako wakamzalie Mungu matunda. Haleluya. Kwa tunaenda kuomba hapa, tutaenda kuomba hapa. Na mstari wetu wa kusimamia tutasimama na Mathayo 15:13. Hem, tusomee.
Mathayo sura 13 mstari wa 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni.
Hiyo ni 15:13 unasoma?
15:13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Leo achilia hii silaha, hili neno hapa kwa mtoto wako. Kama kuna pando lolote ambalo halijapandwa na Mungu likang'olewe. Kwa hiyo tukiingia kuomba hapa, we tuma Mathayo 15:13. Kila pando, mwambie Baba umesema kila pando usilolipanda wewe kwa mtoto wangu linaenda kung'olewa. Na hakikisha unaomba kweli kweli. Amen. Kwa hiyo omba mtoto wako ile mbegu akawe mbegu bora na isiyo ya majuto. Tutakuwa tunakukumbusha hapa. Akawe mbegu bora na isiyo na majuto. Mtoto wako akabarikiwe rohoni na mwilini, na akawe ushuhuda. Akawe ushuhuda. Napokuwa ushuhuda maana yake sasa ni Mungu ndo anatukuzwa. Omba pia usiomboleze juu ya watoto wako, yaani watoto wako usiwazike. Usizike mtoto kwa namna yoyote ile. Utaomba pia watoto wako mema ya nchi yoyote ile watakayokanyaga ikawe juu yao kwa jina la Yesu. Unaombea kibali hapo. Alafu utafuta jina la watoto wako kutoka kwenye orodha mbaya yoyote ile ya shetani. Sehemu yoyote ambayo jina la watoto wako limeandikwa, sehemu yoyote ile utaenda kufuta kwa damu ya Yesu. Pia utaomba kwa ajili ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Wasicheleweshwe kwa namna yoyote ile kwenye kuzaa matunda. Yaani kama matunda yanatakiwa azae msimu huu yazae. Kama matunda yanatakiwa azae msimu huu yazae. Hebu mwamshe huyu aliyelala. Mtoto wako unamwambia yuko salama kweli? Acha kulala, kaa vizuri, kaa straight. Yes. Omba ili mtoto wako akazae matunda kwa wakati. Hatutaki matunda ambayo hayazai kwa wakati.
Tusiwe na roho ya kucheleweshwa sehemu yoyote. Yaani kama shule aende kama anavyotakiwa, kama ni kwenye kusudi aende kama anavyotakiwa, kusiwepo na kurudia darasa, kusiwepo na kurudishwa nyuma, kusiwepo na kucheleweshwa kwa namna yoyote ile. Tutaenda kuomba hilo pia. Lakini pia tutaomba sehemu yoyote ambayo watoto wako hawawezi kujitetea, Mungu akawatetea. Popote pale Mungu akawatetee. Lakini tutaomba pia watoto wako wasiwe aibu kwa namna yoyote ile. Wasitupwe mbali na jamii. Wasiwe aibu kwako wala kwa Mungu. Na sauti zao zikawe kubwa kuliko sauti za adui zao. Tutaenda kuomba haya. Amen. Mstari wetu wa kusimamia ni mstari gani? Yes, ukija kuomba hapa yani wewe kama ni kugalagala galagala. Leo uhakikishe kabisa mtoto wako unatoka hapa, mtoto wako yuko salama kwenye kila eneo, afu unaenda kuanza kuendelea upya sasa kuhakikisha unamwombea kila siku. Amen. Tumeelewana wake? Wangapi wako tayari na maombi kabisa? Tena hata kama una mtoto, omba kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Amen. Kwa sababu wako watoto huko kwenye tumbo lako watakuja kutoka, waanza kuwaombea sasa hivi. Na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya YouTube, hakikisheni mnaomba huko mliko. Hakikisha popote ulipo unaomba. Amen. Haleluya. Amina. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Mtumishi kaongea vitu vingi vizuri kabisa kwa ajili ya kwako na kukuweka sawa ili uweze kufanya maombi haya. Haleluya. Wangapi wana watoto? Wangapi wana watoto kuanzia 5, 7, 4, 3, 2, 1? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine bado wanaendelea kunani? Yaani wanaendelea bado, si ndio? Ambao nani ana mtoto? The wives, nauliza wake ambao wako kwenye ndoa na hawana watoto. Peke yako. Ndoa ina miaka mingapi? 2. Mungu anakupa mtoto siku ya leo. Haleluya. Mume wako yuko nyumbani? Mume wako yuko nyumbani? Yupo? Ukienda wewe malizana naye. Malizana naye, mtoto anapatikana siku ya leo. Haleluya. Tunapoenda kuomba hapa, hakikisha unaomba kwa ajili ya watoto wanaokuja, sawa? Umesikia? Yaani tunapoenda kuomba kwa ajili ya watoto hapa, Mungu anafungulia matumbo ya uzazi ya watu ambao hawajapata watoto wao. Wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, kama mnatusikia vizuri, na mwatengenezee sauti huko wanalalamika sauti, mwatengenezee. Ili wanapoenda kuomba maombi haya kusiwe na itirafu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaotusikiliza kupitia YouTube, na wewe kama hauna mtoto, katika tunapoenda kuomba maombi haya, omba kwa uaminifu kabisa. Mungu anaenda kuachilia watoto siku ya leo. Niseme tu kitu kimoja tunapoenda kuingia kwenye maombi haya. Mtumishi amezungumza mambo ya msingi sana na vitu vya msingi sana kwako wewe mzazi. Haleluya. Umeshajua mtoto wako atakuja kuwa nani? Yaani kuna mzazi ambaye ameshajua mtoto wake atakuja kuwa nani hapa? Amina. Wako kule wawili watumishi. Haya, hapa mbele kuna mzazi ambaye ameshajua mtoto wake atakuja kuwa nani? Hamna. Haleluya. Ukisoma Ibrahim, Isaka na Yakobo, Ibrahim aliambiwa Isaka atakuja kuwa nani mapema. Yaani tunapo maisha ya Isaka ni maisha ambayo tayari sisi tulikuwa tunayajua baada ya kusoma kwa Ibrahim. Maisha ya Yakobo yalishajulikana kutoka kwa nani? Kwa Isaka siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna ambayo tukikaa watu wa Mungu vizuri na Kristo, maisha ya watoto wetu tunayajua vyema mapema sana. Mapema mno kwamba watoto wetu watakuja kuwa ni wakina nani.
Watakuja kuishi vipi? Haleluya. Tunapokuwa karibu na Mungu. Hawa tunaowazungumzia walikuwa ni watu ambao walikuwa very close to God. Walikuwa karibu sana na Bwana. Yaani tukisema walikuwa karibu sana na Bwana, ina maana maisha yao ya kiroho yalikuwa yako vizuri kuliko kawaida. Yalikuwa sio maisha ya kusema hivi naombaga, They mean it. Walikuwa ni waombaji, walikuwa wanatembea, yani wanatembea na Mungu kwenye maisha yao. Sasa kuna ile unasema anatembea na Mungu, lakini kiuhalisia Mungu hayupo. Kuna mtu anatembea na Mungu mpaka wewe mwenyewe unasema kweli huyu mtu anatembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kitu ambacho tunapoenda kuomba mahali hapa, tamani sana Mungu asemezane na wewe juu ya maisha ya watoto wako. Tamani sana kujua kusudi la mtoto wako ili usikae tu unapeleka peleka mtoto wako popote. Nini nataka uende kwenye udaktari. Madaktari wanalipwaga hela nzuri. Mungu amekwambia mtoto wako ni daktari. Don't waste time. Usipoteze muda kwa mtoto wako kumpeleka sehemu ambayo hatakiwi kwenda. Wazazi wetu walivuruga sisi kwa sababu tunamjua Bwana, hatutakiwi kuvuruga. Haleluya. Ningekuwa mimi najua natakiwa kuwa mtumishi wa Mungu, ya nini kuhangaika kuanza kuzunguka sijui naenda kasomee mambo gani sijui na nini mimi ningeenda direct, najua kwamba natakiwa niwe na ufahamu kichwani, natakiwa niwe na akili kichwani. Kwa I could go moja kwa moja kwenye sehemu ambayo natakiwa kujijenga au kukua. Ufahamu wangu na akili yangu ikue katika sehemu fulani moja kwa moja. Lakini sio kwenda tu kuanza kuhangaika kana kusomea biolojia wakati mtu sijui anaenda kufanya ma dissection sijui na nini makorokoro, unapoteza muda mwingi wakati hauta dissect. Unapoteza muda mwingi kufanya practical za kufunua maiti na nini, mwisho wake mnaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, kumbe hautahusiki na kufanya operation yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako mtumishi wa Mungu, wewe unaenda kumpeleka kwenye udaktari, vinahusiana? Vinahusiana? Nauliza. Umepoteza hela. Umepoteza hela. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Hubert Angel. Si unamfahamu? Mtoto wake yule ana mtoto wake, ana kijana, ana kijana wake. Kijana wake yule ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mimi nina uhakika anaweza akawa anasoma. Lakini sio eti anaenda kusomea sijui mambo ya sijui nikasomea sijui daktari, sijui vitu gani. Anasoma kwa ajili ya kuhakikisha ile area yake ya utumishi, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Anazidi kukua, akue na kutanuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. And when you see that boy, yule kijana ni mdogo, lakini sasa hivi ni moto. Anaingia kanisani, anaongoza ibada, anafanya na unabii, anatoa na unabii, anafanya vitu vingi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tutabakia tukiishia kusema hivi, huyu jamaa Freemason. Anataka kumuita na mtoto wake, anataka kumpeleka na mtoto wake kwenye Freemason. My God. Haleluya. Mambo ya watumishi wa Mungu yaache wewe. Wewe kwako hata kujua tu utumishi, kushika mic tu kusema Bwana Yesu asifiwe, hajui. Wewe mwenzako hata amefika hapo alipo, mtukuze Bwana. Mtukuze Bwana. Sasa ninachotaka nikwambia kwamba jua mtoto wako anatakiwa awe nani mapema, mapema, ili uweze kumsaidia, kumwombea aweze kusimama vyema kwenye nafasi yake. Sababu sasa hivi tunaomba lakini hujui direction ya mtoto wako ni ipi. Sasa Mungu, mtoto wangu asimame kwenye kusudi lipi? Lipi? Haleluya. Ukijua kusudi la mtoto wako utanyoka. Utaanza kumtengeneza mtoto wako kulingana na kusudi lake. Utaanza kumweka sawa mtoto wako kulingana na kusudi lake. Mavazi unamvalisha kulingana na kusudi lake. Mienendo yake unaipeleka kulingana na kusudi lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Mungu ameshazungumza juu ya watoto wetu. Ameshasemezana juu ya watoto wetu kwamba mtoto wa mtumishi atakuja kuwa nani, mtoto wangu atakuja kuwa nani. We know. Kwa sasa hivi tunatembea nao kwenye kuhakikisha wanaenda kwenye engo ya sehemu ambayo Mungu anataka wawe. Haitupi sisi uzito. Haitupi sisi kazi tunapoingia kwenye maombi. Haleluya. Na kuna wakati tuko kwenye maombi, tukiwa katika maombi tunaombea mambo mengine, Mungu akawa anasemezana na mtu mwingine kuhusiana na watoto wetu. Na alisemezana na mtu mmoja kuhusiana na mtoto na kitu ambacho alikuwa anakipitia yule mtoto. Yaani ilikuwa ni swala ambalo kwenye ulimwengu wa roho wamemtegeshea. Na sehemu alizomtegeshea Ndizo sehemu husika, yani kusudi lake ndio limebeba hizo sehemu, kwamba hizo sehemu zikiondoka, ina maana kusudi lake limeisha. Namaanisha hivi, kama macho ndio hasa sehemu yako, yani unapokuwa na macho, yani macho ndio yamebeba kusudi lako. Haya macho yakiondoka, ina maana kusudi lako limeondoka. Haleluya. Kwa wakati yule mtu anatuambia nimemuona mtoto fulani kwenye ulimwengu wa roho, kuna hiki na hiki kimetokea. Sasa kile kilichotokea kinahusiana na kusudi lake. Yaani kile ambacho kimetokea yani wametaka kumtolea vile vitu vyake alivyo navyo, ili anapoingia kwenye kusudi asiweze kufanya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati anazungumza na sisi, mimi watu wa Mungu, yaani mimi mtu hata akiniletea issue ya mtoto wangu, mimi nakaga na kile Mungu alichoniambia. Haleluya. Aliposemezana na sisi kuhusiana na kile kitu, moja kwa moja nikajua tu kwamba tayari wanataka kumfanya nini? Kumtegua yule mtoto. Wanataka kummaliza yule mtoto. Kwa hiyo wakati anazungumza yale mambo, ndani mwangu mimi nasema hawawezi. Hawawezi. Unafikiri wanaweza? Hawawezi hata kidogo. Na juzi niwaambia watu wa Mwanza, nikamwambia sisi ni watu wakubwa. Watoto wetu watakuwa wakubwa zaidi yetu. Hayupo, Mungu ametuambia hamna wa kutuzuia sisi kwenye maisha yetu. Kwa kama hayupo wa kutuzuia sisi, hayupo wa kuzuia watoto wetu. Ruth Bill Graham, mke wa Bill Graham, Ruth, alikuwa anamwambia mume wake hivi, go to your ministry, I'll be there. Nitakuwa pale. Bill Graham, si mnamfahamu? Mtumishi wa Mungu. Mnamfuatilia? Hamjui. Okay, mtaenda kumfuatilia. Lakini mtumishi wa Mungu wa nje. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa nje. Mke wake alimwambia, wewe kwa sababu alikuwa anazunguka saa nyingine kwenda sehemu mbalimbali kufanya ibada. Alimwambia mke wake alikuwa anamwambia mume wake kwamba nenda kwenye ministry. My ministry is my children. Huduma yangu mimi ni watoto. Kwa hawa watoto wangu hapa wakiharibika, Yesu atanidai sana. This is my ministry. Ukimuuliza Bill Graham, what do you love about your woman? What do you love about your wife? Anasema ninampenda mke wangu kwa sababu ndiye counselor of my ministry. Sikiliza, Ruth anasema my ministry is my children. Bill Graham anakuambia mke wangu ndio counselor of my ministry. Huduma alionayo Bill Graham, Ruth ndiye aliyekuwa ni counselor. Na alikuwa counselor kivipi? Anasema she is the woman ambaye kichwa, yani vitu vyake vinatoka kwenye Biblia. Ukimuuliza hapa tunaendaje, analifaa Biblia. Hapa tunafanyaje, Bible. And that was Ruth Bill Graham. One among the women who exploit in the world. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza habari ya mwanamke, mtumishi amekwambia mnaomba kwa ajili ya wanaume wenu ni vizuri, lakini what about your children? Tunapozungumza sasa hivi anasema wakati nasoma issue za Ruth, na anasema yule kijana wake wa kwanza ambaye pengine sijamfuatilia vizuri, inasemekana ndiye sasa hivi mrithi wa Bill Graham kwenye huduma. Yeye ndiye aliyemtengeneza, ndiye aliyemweka vizuri mpaka leo hii yuko kwenye ministry, amemrithi baba yake. Hallelujah. Just imagine kama angekuwa yuko busy, angekuwa anafanya mambo mengine. What about those children? Wangekuwaje? Wangeendaje endaje? Wangekaje kaje? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanaume anakuwa proud. Anasema huduma yangu inaenda kwa sababu mke wangu ndiye mshauri mkuu wa huduma. Lakini haijaishia hapo, anasema watoto wangu wanakaa vizuri kwa sababu mke wangu, watoto wangu ni huduma yake. Nikuulize, je, watoto wako ni huduma yako? They are your own children. Ni watoto wako. Wakiharibika, umeharibu huduma yako. Haleluya. Mume wako ni sehemu Ya huduma yako. Akiharibikiwa kwenye maono yake au vitu vyake, umeharibu maono yake. So you need to be very sensitive woman. Yaani unatakiwa kuwa mwanamke ambaye ajenda za kidunia hazihusiani na wewe. Sijui unanielewa vizuri? Namaanisha hivi, mtu wa Mungu anakuja rafiki yako anakuambia twende weekend hii tutoke, mwambie nina ministry ya watoto wangu, nina ministry ya mume wangu, zote zinanitegemea. Nikiendekeza mimi outing, I will lose everywhere. Tapoteza kila sehemu. Haleluya. Watu wengi mnaingia kwenye ndoa basi ubisho. Lakini you don't own your ministry, my people. Own it. Mnaenda tu kwenye ndoa basi tu muonekane mmevaa pete. Mkionekana na vipete mnaonekana yani. Alafu sasa kuna wanadamu wanasema olewa uonekane wa thamani. Haya. Kwa hiyo sisi hapa hatuna thamani. Yaani mnapotuona sisi mnatuona hatuna thamani. Niwaulize tu. Mngekuja hapa tungekuwa tuna thamani, mngekuja? Unakujaje sehemu ya mtu ambaye hana thamani? Hallelujah. We value ourselves and God value us. Kwa sababu gani? We are in the position. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu mtu wa Mungu, wewe sema hajaolewa nini? Ipo nguvu inayokusukuma, I have to go. Haya maneno haya ni Kristo ndo anayatoa. Na ubanduki, utoki. Utoki. Usemi naondoka hapo kwa sababu gani? Neno hili limetoka kwa Kristo. Hallelujah. And this is how Christ value us. Hatutumii nguvu zetu na akili zetu na usomi wetu. Tunatumia nguvu ya Kristo kutuweka katika nafasi. Kwa wewe unachotakiwa ni kuhakikisha nguvu ya Kristo inapambana na wewe, kuhakikisha watoto wako wanakaa vyema kwenye position, ndoa yako inakaa vyema kwenye position. Mume wako anakaa vizuri kwenye position. Wewe unakaa unaenda kukaa kila siku kwenye vikao, mnaenda kwenye vikoba, mnajadili, mkishamaliza madeni kugaiana, sijui hela mapesa mnagaiana, mnamaliza, mke wa mume wako vipi? Ndugu yangu, yani jana alirudi usiku, yani na ndio story zenu hizo, hamna ajenda za maana. Mseme hivi sasa tuombe hapa. Rosha tapaya. Kwa hiyo vikoba mnaombaga? Mnaombaga? Na madela yenu. Sare ya sasa hivi njano ile yenye michirizi nyekundu na kijani tunavaa sasa hivi. Wiki inayokuja, mwezi sijui unaokuja, atuangaza kwa tumezichoka. Tutafuteni jamani nyingine, kwani shilingi ngapi? Si 7,000 tu, 10,000. Tukiingiza kwa oda 10,000, 7,000, tuongezeni. Wapi Dar es Salaam hapo mimi naendaga Dar es Salaam, mimi mfanya biashara naenda. Leteni tu, mimi nitumeni tu. Yaani ajenda zisizokuwa na tija. Hazina tija. Wewe umeshindwa kwenda kuchukua dela lako huko ukavaa mpaka mwanze kukusanyana vikundi, mwanze kukaa mnaongea mambo yasiyokuwa na tija. Mtu wa Mungu, mtoto wako huko anafanywa kuwa kiziwi, mtoto wako anafanywa anavurugwa huko, anavurugwa gorogwa gorogwa, hauelewi, anatoka shule, wewe unamuona yuko kawaida. Hujaingia kwenye maombi kwa sababu unaona mwanangu amerudi na begi la shule, amerudi na madaftari, yuko sawa tu. Kumbe kaishapewa kipipi. Ndani ya siku ngapi? Anaruka usiku, wewe hujui. Kwa sababu gani? Hata kwenye maombi uombi. Haleluya. Muuliza hapa kuna watu mna watoto watano, kuna watu mna watoto wanne, kuna watu mna watoto watatu. Unafikiri hao watoto watano wewe unasinzia na kukaa kwenye vikoba? Na mnanidisi nakwambia nikisemaga vikoba nyie mnanikasirikia. Na sitaacha. Sitaacha. Mna watoto watano, una watoto wanne, una watoto watatu. Hivi unaelewa tu kuwa na mtoto mmoja mzigo wake tu. Wewe mwenyewe unaelewa swala la kuwavalisha, kuwavisha, yani hiyo tu mpaka pasua kichwa. Huyu akija amefanya hivi, pua imepasukia huko. Mwingine akuja, mama, mama, tulia basi, nimvalishe huyu. Fanya hivi, sije wewe kunywa ni we yani watoto watatu, kichwa kinakuhangaisha ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kwenye ulimwengu wa roho huna habari nao, hujui chochote kabisa. Kwenye ulimwengu wa roho mnazungushana, unamzungusha kwenye chumba, njoo basi uvae, njoo, njoo. Naona kwa tu kama mtoto.
Haleluya. Bado kwenye maombi. Uanze kumwombea John, namleta. Naomba Baba nisimame kwa ajili ya John. Mtoto huyu mmoja. Kuna watu wanasimama na mtoto mmoja mwezi mzima. Mmoja. Anampa headache mtoto huyu. Wewe una watoto watatu. Kwa hiyo ina maana kama ukisimama kama huyu, miezi mitatu inakuhusu. Haleluya. Kwamba kila mwezi nasimama kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya mtoto mmoja. Kwa kama una watoto watano, miezi mingapi? Unafunga. Sio unakula kula ovyo ovyo. Unafunga. Haleluya. Kwa sababu wanaokuja wenyewe wameshajua John atakuja kuwa rais wa wapi? Wa Tanzania. Haleluya. Tumwai mapema. Mapema tuondoe akili. Akili zake. Akifika miaka 17 John asijitambue tena. Unaona mtoto anafika miaka 17, mtoto anafika miaka 25, umelipa ada za kutosha, umelipa pesa za kutosha. Mtoto anafika miaka 30, anaanza kukusumbua. Hospitali kwa hospitali, hospitali kwa hospitali. Kitu kilitumwa miaka 20 na kitu iliyopita. Nini? John ana kitu ndani mwake. Haleluya. Anasema huyu Jessica huyu ninavyomuona ana kitu kikubwa. Atakuja kuwa tishio. Na ndoa yake itakuja kuwa tishio. Huyu atakuja kumsaidia mume wake pengine kwenye huduma. Anaonekana kichwa chake kiko fiti. Au atakuja kuwa mwanamke fulani wa kitofauti duniani hapa. Wanamwahi mapema pa. Wanakuvurugia. Anafika miaka 17, mimba, si makorokoro, si nini, dada anajiuza, binti haeleweki. Hakuna mwana, hamna msichana au binti anayejiuza anayetamani mtoto wake ajiuze. Hayupo. Katafute wanaojiuza waliozaa, waulize. Haleluya. Hata akizungumza na mtoto wake anambia, mimi napitia mateso, ila sitaki wewe uje ujiuze kwenye maisha yako. Hayupo. Lakini shetani anapandikiza huko lidude mtoto wako, wewe hujajiuza, hujafanya nini? Ila unakuja kushangaa mtoto wako anakuja kujiuza. Usiku anapita amevaa uchi kwenye barabara, mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inatuambiaje? Mtoto mwenye hekima na mwana mpumbavu. Kwa wanaojiuza wote ni nani? Mama amehusika, baba hajahusika na mtoto anayejiuza, hawezi kumpeleka kwenye hizo sehemu. Haleluya. Ndivyo Biblia inapotuambia. Yaani baba hata kama ni mlevi hahusiki. Biblia inatuambia anayehusika na mtoto ni nani? Kwa vyovyote mtoto akikaa vizuri wanasema ni nani? Ni baba ndo amefanya nini? Anayepewa sifa. Lakini nikwambie, baba anapewa sifa, lakini aliyemtengeneza mtoto ni nani? Ni mama. Kwa mama ndo you are responsible and that is your ministry. Ndio tunachokisema hapa tulikuhusiana na Ruth Billy Graham. Leo inawezekana watu hawajui background ya mtoto wa Billy Graham ambaye sasa hivi pengine anaoni hilo kanisa. Hawajui ametokea wapi, ametengenezwa na nani. Haleluya. Wakati baba yake anaenda kwenye huduma, anapambana na huduma, mama anamtengeneza mtoto kuja kufanya nini? Kukaa kwenye nafasi, kukaa kwenye position. Na sio mmoja, watoto wake wote. Kwa hiyo tunaamini kabisa watoto wake wote sasa hivi watakuwa wako vizuri, wako sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana kabisa tusingesoma hivi vitu, watu wanampongeza Billy Graham. Wow, what kind of man is this? Kaacha mtoto wa kiume, kaacha mtoto ana vitu vizuri hivi. Lakini hatujui hii background imetokea wapi. Hichi kitu kimetengenezwa na nani? Haleluya. Watu wa Mungu, mama ndo mwenye uchungu wa kumlilia mtoto wake. Mama ndo mwenye uchungu wa kumtaka mtoto wake. Yaani baba anataka mtoto achana naye. Ameshashindikana, achana naye. Achana naye.
Lakini mama hawezi kuachana naye, atambeba hata kama kichaa. Haleluya. Sasa usimbebe mtoto wako akiwa kichaa. Let you enjoy your fruit. Enjoy mbegu Mungu aliyoiweka ndani yako. Haleluya. Yes. Furahia mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani mwako. Mimi na uhakika hata wakati Ruth anaondoka, huyu mke wa Billy Graham amekufa na miaka 87. Wakati anaondoka ina pengine alifurahi kwa sababu aliona kabisa mbegu zake ambazo zimekuwa zikiwa katika namna gani, ziko katika aina gani. Haleluya. Muone tu mtoto wako sasa hivi hapo. Mwangalie tu mtoto wako, pengine unaweza kaona ni kadogo. Huyu ngoja nitamwombeaga akifika miaka 7 au 10 huko au 20 akishaanza kwenda sekondari na nini ndio nianze kumwombea. Wewe wangekuombeaga ungekuwa na miaka 20, 27, pengine labda maisha yako kidogo kidogo kwa kidogo, kwa kidogo, pengine hata hawajawahi kukuombea. Umekuja, neema ya Mungu imekuja kukubeba huku mwishoni. Yaani umekuwa ndio unakuja kuokoka baada ya kuingia kwenye ndoa, kukutana na itrafu za kwenye ndoa, si ndio? Mbona mwitiki? Kukutana na hekaheka za michepuko ndio unaanza kukumbuka, jamani, niliambiwa kuna Yesu. Haleluya. Lakini ungesimama kwenye maombi, ungekuwa kwenye maombi, ungekuwa kutoka mtoto mdogo labda miaka 9, miaka 7, miaka 10, tayari unajua kuomba, unajua kusoma neno, unajua kumtafuta Bwana, mtu wa Mungu. You could be somewhere else sasa hivi. Tungekuwa tunazungumzia mtu mwingine sasa hivi kuhusiana na wewe. Lakini sasa hivi tunajivuta. Yaani huko hapa unaambiwa kufunga, kwa kweli mimi sifungi. Na vidonda vya tumbo. Haleluya. Wakati huo huo kuna wanaofunga na hawana vidonda vya tumbo na ni binadamu kama wewe. Ila wewe umekubaliana na nini? Vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani? Imani yako iko chini. Na kwa sababu gani? Umekuja kumjulia Mungu juu huko. Lakini ungemjua Mungu kuanzia huko wakati huko mdogo, leo hii tungekuwa tunazungumzia mtu mwingine mkubwa. Lakini bado nafasi unayo ya kutengeneza zaidi. Ila sasa wasaidie watoto wako. Haleluya. Wafanyaje? Wasaidie watoto wako. Tunapoingia kwenye maombi hapa, hakikisha unaomba kama hujawahi kuomba. Kuwa na uchungu. Kuwa na uchungu. Mimi najaribu tu kuwaza, sema hivi mimi kipindi kile nazunguka zunguka sieleweki, huku mara huku bangi, pombe na nini. Ningekuwa ninamjua huyu Kristo ninavyomjua sasa hivi, where could I be now? Where? Okay, mimi sasa imetokea hivyo. Kwa nini mwanangu nisimwahi mapema? Kwa nini? Alafu nyewe mnaona tu yani mnaona kama michosho fulani yani. Yaani watumishi wanaona kama yani mnatupa mko serious. Kuna watu wanasema watumishi wa Anointed Room wako serious mno. Yaani wako serious na Mungu kiasi kwamba yani duniani kama hamna mambo mengine ya kufanya. Usipokuwa serious na Mungu hapa duniani, si utakuwa mmeshaambiwa Shinyanga hii kuna gamboshi, si makorokoro gani? Una survive hapa? Una survive? Nyewe mnaoingia mnakuja Shinyanga kichwa kichwa tu. Unatoka huko tu usijui ucha gani, unatoka sijui mitaa gani. Huijui Shinyanga vizuri, unaingia kichwa kichwa koko koko koko. We. Gonga hodi, piga hodi, jua kwanza kuna kitu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika tu na unasinzia kama zezeta, ueleweki, wewe na watoto wako wote mnalala asubuhi kuanzia usiku mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaidie mtoto wako. Wapo watoto wadogo sasa hivi anapiga moto, anaomba, na ukimwangalia ni mdogo, miaka 10, 11, 12, 9, lakini akiingia kwenye maombi anapiga maombi rato shata mate parati kikapa, na neno analijua. Sasa wewe tumekaa na mtoto wako mnaangalia wote. Sasa hivi kuna series gani mnaangalia? Wote mmekaa na mtoto wako mnaangalia, sijui kuna nani na nani mwaigizaji unaowafahamu?
Majina tu ya waigizaji, yani sio kwenye wanavyoigiza wanajiita kina nani? Bibi. Bili. Kwa hiyo Ana na Bili wanatembea. Babake. Wanaotembea nani na nani? Maria na Kulwa. Fule. Sasa unaona mmekaa wote mnaangalia na mtoto anaangalia, baadaye mnakuja mnasimuliana. Kama ukuangalia mtoto anakuja kusimulia, yani leo mama Fule alivyofanya leo. Yaani Maria amepigwa kibao na Fule mama. Ungekuwepo marudio, hakikisha ukosi mama. Mama usikose marudio, alikuwa mazuri. Yaani Fule Fule. Na mtoto anajua kila kitu. Wakati huo angekuwa na neno nikamwambia mama, yani leo nimesoma neno. Mungu amesemezana na mimi kupitia neno lake. Yaani nilikuwa sijui kama kwenye hii Mhubiri ngapi iko hivi. Nilikuwa sijui kama Mithali inazungumzia hivi. Mimi mama, mke wangu nitaangalia hivi vigezo vya Mithali 31. Kumbe maisha yenyewe ndio. Alafu mama, mbona wewe sio kama mwanamke wa Mithali 31 mama? Yaani unakutana na mtoto anakupiga vijeki mpaka unasema kweli huyu ni mtoto. Nakupa maswali mpaka unasema eh? Kuna siku, kuna wakati tunakaa na watoto mpaka unakuwa na kigugumizi. Yaani mnakaa na mtoto anaanza kukuuliza maswali. Roho Mtakatifu amesemaje? Yuko wapi sasa? Mbona mimi kila siku mnasema Roho Mtakatifu amesema na mimi, Mungu amesema mimi. Yuko wapi? Anakuuliza maswali, Mungu yuko wapi? Roho Mtakatifu yuko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kumkusanya Roho Mtakatifu, kumtoa ulipo, mletee mtoto wako. Ukiona mtoto amefika kwenye level hizo, jua kabisa sasa mtoto wangu yuko vizuri. Yuko vizuri. Lakini mnakaa mnahadisiana Fule na mtoto wako. Hapo nimetolea tu maigizo. Lakini anaweza akakwambia, yani amo hamo, kaachilia mwimbo amo mama amo. Huo wimbo ukiuona. Na wewe unasema mwanangu kweli, kweli yani mzuri. Yaani kuna chorus mtoto anakuambia kila kitu na mama you are enjoying. You are destroying your children. Nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. Funga hizo TV. Funga hizo TV. Mwekee mtoto wako session ambazo anajifunza kwa ajili ya mustakabali wa maisha yake. Mwekee mtoto wako session. Alafu hizi simu hizi. Simu hizi. Msiwaendekeze nao watoto. Mimi nashangaa eti sasa hivi nasema teknolojia sio nini. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani. Ngoja nikwambie haya maisha. Kunaye mtu ambaye yuko vizuri kweli kweli kukaa na mtoto wake akamuelewesha kuhusu simu. Haleluya. Yuko. Kunaye mzazi ambaye anakuwa sensitive kumuelewesha mwanae, kafuta kila kitu, kaondoa madude yote, katoa kila kitu, alafu kaweka vitu vya maana, alafu kapiga lock mambo mengine mabaya kwenye simu. Kwa hiyo mtoto akifungua anakutana na vitu vya Mungu kwenye simu. Kwa wewe hujui kuna kupiga lock, hujui kuna nini. Umemwona tu kuna mtu mzazi fulani anampa mtoto wake simu. Anasema teknolojia, teknolojia. Kumbe yeye kapika unlock, ka lock vitu kule ndani. Mtoto wake anasikiliza vitu vya msingi na mtoto wake ni mtiifu, sio kama wa kwako. Sasa na wewe unajikusanya sana, mwanangu chukua tu, chukua. Akifika huko anakutana na wanalambana, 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 wanalambana. Mama wanalambanaga, wanalambanaga. Na yeye akifika shule wanalambana, wanalambana. Nini? Simu. Usiangalie na kuiga wengine. Kama wengine wameamua kuwapa watoto wao, wewe mtu wa Mungu acha kuwapa mtoto wako. Haleluya. Wewe mwenyewe ukae na mtoto wako muda wote, masaa karibia mangapi mtoto wewe anayekaa naye, yeye anakaa naye, yuko busy, yuko pale na mtoto wake. Kwa hiyo yuko na simu, yuko ana watch mtoto wake anafanya kitu gani. Alafu akija kukupostia mtoto wake kafaulu, anaenda vizuri tu. Wewe ukicomment, jamani na wish my baby awe kama wa kwako. Na naona mpaga ni simu, lakini wa kwako yeye anakuwa gurumachi. Yeye wa kwake anakuwa yuko vizuri. You know what? You should understand people. Mambo haya kwenye social media, you don't follow. Sio usiige watu. Sione tu mtu amempa mtoto wake kitu fulani wewe ukasema ngoja na mimi nimpe, mbona kampa? Na mimi nimpe. Wewe wa kwako na wa kwake wanafanana. Nauliza, ukoo uliotoka wewe na ukoo aliotoka yule mnaujua?
Wewe unajua ukoo wako ulivyo, na unajua kama ni mizimu inavyosumbua watoto wako. Unajua ni makorokoro gani yanasumbua watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sadaka yako, tunaingia kwenye maombi.
Kabla ya kuingia, kuna nimepata msukumo hapa wa kuwaelezea hiki kitu ili kuendelee kukutia hasira ya kuomba. Ninaye mtoto wa ndugu yangu kabisa, mkubwa tu, ana miaka 18, ameweza form 6 tu mwaka huu. Very bright girl. Ni msichana very bright. Hapa ninapokuambia ameshafanyia operation za macho mara mbili mtumishi au zaidi sijui.
Kama mara mbili hivi.
Hata hii juzi tunaambiwa hajaenda jeshini kwa sababu ametoka kufanyia operation ya macho. Sasa siku moja Mungu akaja kutuambia akasema akifika miaka 23 wameshamtegeshea aje kuwa kipofu. Asione kabisa. You can imagine kusudi la Mungu, mtoto jinsi alivyo bright, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na kuna matunda yanatakiwa azaliwe mbele, lakini adui ameshaweka. Akifika miaka 23, miaka 5 kuanzia saa hizi, haoni. Na mtoto kama haoni, hapo ndo mwisho sasa. Hakuna kusudi tena hapo. Amen. Kwa hiyo wakati unaomba, omba hata mipango ya baadaye ambayo adui amepanga kwa ajili ya mtoto wako. Tulimwambia mama yake, uzuri ni kwamba mama yake anasema nawaombea mmoja mmoja. Labda ndio kitu ambacho kimemfanya hata Mungu aje aseme na sisi kwa habari ya yule mtoto. Lakini sasa wewe ambaye haujui adui amepanga vitu gani kwa ajili ya mtoto wako. Kwa tukiingia kuomba hapa, hakikisha unaomba kabisa mipango ya adui yote ambayo amepanga kwa ajili ya watoto wako huko mbele, miaka na miaka huko mbele. Adui haoni shida hata kwa hii miaka 20 inayokuja, hata miaka 50 inayokuja. Yeye ili mradi tu anajua sipotezi. Kwa hakikisha unaomba kwa mzigo kabisa, usiombe kilele mama. Amen. Amen.
Tena form 6 ameisoma kwa shida kweli kweli. Amesoma kwa shida na alikuwa amesoma PCB au PCM.
PCM.
PCM, si unaona PCM? Lakini amesoma PCM huku macho yanamuuma.
Mara anachelewa kwenda shule.
Anaenda shule anarudishwa. Na kwa wazazi walikuwa wanaenda naye kwa imani kwamba atafanya vizuri, lakini kuna saa nyingine kama da sasa haya macho sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Lakini matokeo yametoka, amefanya vizuri kabisa.
Division 1 nzuri tu.
Ni nzuri kabisa. Imagine shetani alivyo. Wewe sasa kama mama yake anaomba, anajitahidi kuombea mtoto wake mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Wewe nimekwambia unakazana na Fule na Mariamu. Umesikia? Hujui uko form 6 mtoto wako kuna vitu gani vimetegeshwa. Uko miaka ya mbele hujui kuna mambo gani yametegeshwa. Achana na Fule na Mariamu. Wanakuongezea nini hao watu? Haleluya. Fule na Mariamu wanakuongezea nini? Wewe ndio umewataja. Wanakuongezea nini? Hamna. Unasikia? People, what you just don't know ni hivi. Stress zinaondolewa ndani ya Kristo. Furaha inapatikana ndani ya Kristo. Sisi ukituuliza ni lini tumeangalia TV, yani kuwatch kabisa eti tunafanya hivi, sha TV. Yaani watu tunaenda hotelini mtu anapika, anafika wale wanao nani wanaokuja yani wenyewe wanaanziaga TV mpaka tunaambia yani humu kwenye hichi chumba cha maana ulichokuja kutuonyesha ni TV. Kwa nini hujatuambia kama makocha haya tuyasogeze labda yakae hivi? Yaani wewe umekuja kwa wenyewe wanaona TV ndio ya muhimu. Lakini sisi TV, yani angetuambia hivi haya makochi kwenye
Tena mtumishi umesahau, wanaanza kusema siku na Netflix, siku na vitu gani.
siku hizi sijui kuna Netflix, sijui kuna nini, kuna vitu gani. Sisi tunaangalia kochi kama zimekaa vizuri, alikuwa basi mzee mkatukodolea macho akakaa vibaya. Yeye anatuambia TV. Haleluya. Put this in consideration. Unapokaa nyumbani kwako, kuna vitu vya msingi sana kwa ajili ya future ya maisha yako, ya mume wako, ya watoto wako. Hayo ndio ya consider. Umesikia? Hiyo TV weka kwa muda, yani ni kwamba nikikosa, yani nimelewa, okay leo ngoja niwashe. Au watoto sawa, ambapo tena unawekea vitu vya nini? Vya maana. Lakini TV.
Amen. Dakika chache kuna hao watu ambao wanatufuatilia wanaomba prayer point tuzirudie. Haya, andika haraka haraka wale ambao wana speed ya kuandika, au mmoja anaandika ya kwanza, mwingine ya pili. Ya kwanza, watoto wako, tutaenda kuomba watoto wako wakawe mbegu bora isiyo na majuto. Wakabarikiwe rohoni na mwilini. Hiyo namba moja, au wakawe ushuhuda. Lakini namba mbili, usiomboleze, usio ukazika mtoto wako, usiomboleze juu ya watoto wako.
Namba 3, watoto wako wale mema ya nchi, sehemu yoyote atakayotembea, watakayokanyaga kwa miguu yao. Lakini namba 4, futa majina ya watoto wako kutoka kwenye kila orodha mbaya ya adui. Namba 5, kusiwe na kucheleweshwa katika maisha ya mtoto wako kwa namna yoyote ile. Namba 6, sehemu ambayo mtoto wako hawezi kujitetea, basi Mungu akamtetee na kumthibitisha. Namba 7, watoto wako wasiwe aibu kwako wala kwa Mungu. Na ya mwisho, sauti zao zikawe kubwa kuliko sauti za adui zao. Aya, tunaamini umepata. Andika hapo kwenye chat hapo ili mtu akisahau anakuja kurefer, lakini tutawaongoza hapa. Tutaongoza moja baada ya nyingine. Amen. Amen.
Nenda mbele za Bwana.
Oh yes.
Nenda mbele za Bwana. Omba toba. Omba toba. Omba toba. Omba toba. Nenda mbele za Bwana. Semezana na Bwana kwa toba. Semezana na Bwana kwa toba.
Yes.
Nenda mbele za Bwana. Anza na toba yako binafsi. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, umenifanya kuwa dhamana juu ya watoto wangu kwa ajili yako mfalme wa amani, lakini nimeshindwa kusimama sawa sawa na unavyotaka Bwana. Pengine watoto wangu sasa hivi hali zao ni mbaya, maisha yao ni mabaya, kwa sababu mimi kama mama nimeshindwa kusimama kwenye huduma ya watoto wangu. Ninaomba Baba unisamehe, ninaomba unirehemu Bwana, sehemu yoyote niliyoshindwa kusimama vyema, kusimama vyema mpaka watoto wanapotea njia, wanapotea njia. Baba nirehemu mimi, Baba nisamehe mimi katika jina la Yesu. Anza toba na wewe mama, tubu kwa ajili ya sehemu yoyote ambayo ndio umekuwa mlango wa kuwasababisha watoto wanaonekana wapumbavu, wanaonekana wajabu, na wengine wameingiliwa na roho za ajabu. Karabashata riko satapa rigedeshata manda bataya riko shata.
Yes. Ndio Bwana.
Nenda mbele za Bwana Yesu.
Yes. Yes, nenda msalabani, nenda msalabani, nenda msalabani mke, nenda jongea kwenye msalaba. Mwambie Mungu, mimi sijasimama vyema kwenye hii nafasi. Umenipa dhamana kwa ajili ya watoto, lakini tazama sijasimama vyema kwenye nafasi, na inawezekana kabisa adui ameshawakamata. Ninaomba toba na rehema. Mwambie Baba, ninaomba unisamee. Nimekuja msalabani kwa upya, nimekuja msalabani kwa upya, nimekuja kwa upya. Paza sauti yako, mwambie Baba, nisamee mimi, nisamee Bwana. Ninaomba toba na rehema pale ambapo nimeshindwa kusimama vyema kwenye nafasi yangu, kwenye hii dhamana ulionipa. Ninaomba rehema yako Bwana, ninaomba rehema yako Bwana, ninaomba rehema yako Bwana. Kumbuka rehema zako. Fungua kinywa chako, omba, omba, mwambie Baba, nisamee, nisamee. Inawezekana kabisa mimi na upumbavu wangu umefanya watoto wangu wakamatwe na adui. Ninaomba nisamee pale ambapo nimefungua mlango mimi kama mama na watoto wangu wakapata kukamatwa na adui. Naomba rehema zako Bwana. Hebu bubujika, mwambie Baba, nisamee mimi, Baba nisamee mimi. Yamkini sijaomba vile ninavyopaswa kuwa, nimeomba kwa juu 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 ya watoto wangu. Ninaomba unisamee Bwana, ninaomba nirehemu Bwana, ninaomba rehema zako Baba. Tunawaleta msalabani pako, tunawaleta msalabani pako katika jina la Yesu. Tunawaleta kwa toba Bwana, tunawaleta kwa toba na rehema katika jina la Yesu. Wapokee kwa upya, wapokee kwa upya Bwana. Baba, wanapaza sauti zao, wanapaza sauti zao kwako. Pokea Bwana, pokea Bwana, we mwingi wa rehema, we mwingi wa rehema, pokea Bwana. Wanakuita, wanakuita sawa sawa na neno lako la Zaburi ya 86:5. Baba, umesema unasamehe wale wanaokuita, wanakuita hapa Bwana, katika jina la Yesu tunawaleta mbele zako. Wapokee Yesu, wapokee kwa upya, warehemu Bwana, wanataka kuanza upya na wewe katika jina la Yesu.
La pashata ragadush. Biblia inaniambia kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Sijaona akina mama wenye uchungu na watoto wao. Sijaona akina mama wenye uchungu na watoto wao. Rashata paragadesh kamahando rigodosha rabanda baradoska taya riketish karahando baradesh kalabaya. Mungu angekufunulia ukajua mtoto wako yuko katika hali gani, yuko katika hatua gani. Wewe uendi naye shule, uendi naye sehemu mbalimbali, hujui ni mambo gani ambayo Sasa hivi yameingia ndani mwake. Ninasema mama, kama una watoto, lia na Bwana, semezana na Bwana, mwambie Jehova, ninatubu mimi, ninatubu mimi, nisionekane mpumbavu tena, nisionekane mpumbavu tena, katika jina la Yesu. Nisamee Bwana, nihurumie Bwana, nirehemu Jehova, nimerejea msalabani, nimerejea msalabani. Baba nirehemu, Baba nirehemu, Baba nirehemu. Mimi niliye Mkristo, mimi niliye Mkristo, nimeshindwa kusimama kwa ajili ya watoto wangu. Iwapo wapo wanawake ambao wanajiuza lakini wanasemezana na watoto wao ya kwamba nyie hamtakaa mjiuze, hamtakaa mpitie haya. Labo shataya, semezana na Bwana, lia na Bwana mke, lia na Bwana. Riko shata baratosha jaladaba riko saya jarade manda paya ragodaya.
Robosha, rabasha, robosha, yerabosha, robosik, ayabasik, robobobo, robobo.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite kwa kila mmoja, ipite kwa kila mmoja, isafishe nafsi zao, isafishe nafsi zao.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, hiyo damu ipite, damu ipite kwenye nafsi zao.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye nafsi zao, kwenye nafsi zao.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu ipite, damu ya Yesu, damu ipite, damu ipite, hiyo damu ipite, damu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ipite, hiyo damu ipite, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ipite, hiyo damu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, damu ya Yesu ikanene mema.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwa kinywa chako, kwa kinywa chako. Damu ya Yesu ikutakase nafsi yako, mwili wako, roho yako. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abili, inene mema juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inatakasa, inatusafisha.
Waebrania 12:24 tunaiachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakoshaya retopaya rigatoska jaradaya paladaya.
Robosha rabababa robosha.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nafsi zao, kwenye nafsi zao, kwenye nafsi zao, kwenye nafsi zao.
Haya Baba, haya Baba, haya Baba, rabasi, kwa jina la Yesu, kwenye nafsi zao tunatuma damu, tunatuma damu, damu ya Yesu ikalipe madeni yote.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Raba ba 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 rekozata baraga devaya ela masata paradetaya ila mando kalaga debataya labo shalaba debaradeba likozata paradeshkataya.
Raboshaka ribobobobo urabosik, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, damu ya Yesu. Robobobo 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 robobobo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapa shaka, nenda mbele za Bwana sasa, omba kwa ajili ya watoto wako. Kumbuka tunasimama na Mithali na Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linaenda kung'olewa, linaenda kung'olewa. Twende mbele za Bwana sasa, omba kwa ajili ya watoto wako wakawe mbegu bora. Ile mbegu ambayo Mungu amekupa basi ukaitunze na ipate kuzaa vile Mungu anavyoitazama, lakini wakabarikiwe rohoni na mwilini. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, omba, omba, omba. Ukiweza tembea, tembea, omba, command, omba, omba, omba mke, twende mbele za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wao, watoto wao, mbegu hizi ulizoziachilia Bwana kwa watoto wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikazae, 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 zikazae katika jina la Yesu. Kila pando linalowazuia wasizae, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunang'oa hilo pando, tunang'oa hilo pando, tunang'oa hilo pando, tunang'oa hilo pando, tunang'oa hilo pando. Magugu yoyote yanayowazuia wasiwe mbegu bora, tunayang'oa, tunayang'oa, tunayang'oa. Ng'oa haya mapando, kila pando asilolipanda Baba katika jina la Yesu, ng'oa hilo pando, ng'oa haya magugu yote kwa jina la Yesu. Tunayang'oa, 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 tunayang'oa magugu ya uzinzi, tunayang'oa magugu ya ushoga, tunayang'oa magugu ya usagaji, tunayang'oa kwa jina la Yesu. Magugu ya wivu, magugu ya uongo, tunayang'oa. Ng'oa, ng'oa kwa watoto wako wote, ng'oa. Endelea, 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 endelea. Wako wapi watu wanaong'oa? Wako wapi watu wanaong'oa? Ng'oa magugu yote, magugu yote kwa watoto wako, magugu yote, tabia zote chafu, ng'oa zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea, maendelea. Bado sijaona wanawake wanaoomba mahali hapa. Sijaona watu wanaoomba mahali hapa.
Naomba nione wanawake wanaoomba kupitia YouTube. Wanawake wanaoomba kupitia YouTube. Rabo shata paragadaya. Riko shata parakataya. Jando mando paika nande. Zindo lataya balagatoshka ladaya. Kalando paita magadeshka rahando. Kila pando lililopanda na muovu tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Iwe shuleni, iwe barabarani, iwe sehemu yoyote walikopanda kwa ndoto, kwa namna yoyote, tunang'oa roho za uzinzi, roho za kichawi, roho za kiganga, ulawiti, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa.
Tunang'oa. Ng'oka. Ng'oka.
Labataya, shatapaya, rigadaya, paladoya, ladoba, ladoba, shataya, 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 labata, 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 tunang'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kila roho kinyume na Bwana zilizoingia kwa watoto, tunapiga, tunang'oa.
Ng'oka. Ng'oka. Robo. Tunang'oa. Tunang'oa magugu yote. Magugu yote. Tunang'oa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hata kule nyumbani. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Tunang'oa mapando ya adui. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hizo magonjwa. Magonjwa. Tunang'oa. Tunang'oa. Kwa jina la Yesu.
Laba, laba, laba.
Robo bo bo. Robo bo bo bo. Robo bo bo bo.
Omba mke, omba mke, omba mke.
Robo bo bo. Robo bo bo. Kwa jina la Yesu.
Una watoto watano, una watoto watatu, una watoto wanne, wanakutegemea wewe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunang'oa. Tunang'oa.
Omba, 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 omba.
Tunang'oa magonjwa.
Labaya, shalada, paladaya, rigodaya, shatabaya, palatoya, rigadaya, zando, zando, rabada, rekota, shata, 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 laba, raba, raba, laba, indobataya, baladaya, ragadaya, shata.
Ng'oa mbegu za magonjwa. Ng'oa. Arabababa. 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 Kwa jina la Yesu. Tunaenda kwa watoto wao. Tunaenda kwa watoto wetu. Tunaenda kwa watoto wetu. Tunang'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Tunayang'oa. Tunayang'oa kwa jina la Yesu. Arabababa. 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 Robo bo bo bo. Robo bo bo bo. Robo bo bo bo. Kwa jina la Yesu. Endelea kung'oa, kung'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Nenda ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa hizo mbegu zote za magonjwa. Hizo mbegu ambazo hazijachipua bado. Ng'oa, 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 ng'oa. Kila pando asilolipanda Baba kwa watoto wako. Ng'oa. Hata iwe miaka mikambi yuko mbele. Ng'oa hilo pando katika jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa magugu yote. Tunang'oa mbegu zote. Tunazitoa kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa wadudu waharibifu, tunang'oa roho haribifu, tunang'oa kwa jina la Yesu. Marafiki wabaya tunang'oa, tunang'oa, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando usilolipanda we Bwana juu ya watoto wetu linalozuia wasiwe mbegu bora, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, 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 ng'oa, endelea. Wako wapi watu wake wanaoomba? Wako wapi wake wanaoomba? Ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea, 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 endelea. Kwa kweli mnatutia uvivu, mnatutia uvivu. Randosh karahande baragadosh. Tunang'oa kila pando, kila pando lililong'olewa, kila pando lililopandwa juu ya watoto wao, juu ya watoto wao, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laboshata parladoka mando paya rikataya jatapa payata ladaba, kila pando lililopandwa juu ya watoto, mapepo, mapepo, uzinzi, tunang'oa, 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 ng'oka, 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 laba, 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 shata, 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 rabataya, paradaya, rigadaya, tunang'oa, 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 palatoya, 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 weanda, Indobaya, ikataya, palataya, shata, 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 ulaba, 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 tala, ando, shanda, palataya, ikataya, inando, hizo roho za ufahamu zilizochukuliwa, akili walizochukua wakapanda ujinga, tunang'oa, tunang'oa roho za ujinga, tunang'oa, tunang'oa hayo mapando, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila walicholishwa kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, kokote waliko, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Labataba, parataya, jadabaya, parando, palando, palando, shatapa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Arabashaka, orabashaka, kwa jina la Yesu. Omba, tamka sasa, watoto wangu watakuwa mbegu bora, watamzalia Mungu matunda yaliyo bora, watabarikiwa rohoni, watabarikiwa mwilini, katika jina la Yesu. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Tamka, tamka, watamkie, watamkie, wakawe mbegu bora katika jina la Yesu. Taja na majina, taja na majina. Eric, wewe utakuwa mbegu bora, utabarikiwa rohoni na mwilini. Wataje, wataje. Judith, wewe utakuwa mbegu bora, utabarikiwa mwilini, utabarikiwa rohoni. Tamka, tamka kwa watoto wako, tamka, tamka katika jina la Yesu. Tunawatamkia, watazaa, watazaa matunda bora, watazaa matunda bora, watoto wao, watoto wao watazaa matunda bora katika jina la Yesu. Tunatamka, ardhi na isikie, mbingu na isikie, watoto hawa watazaa matunda bora, watazaa matunda bora, hakuna atakayepotea, hakuna atakayepotea. Watazaa, watabarikiwa mwilini na rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka juu yao, tunatamka juu yao katika jina la Yesu. Watayafanya makusudi yao, watazaa matunda yaliyo bora katika jina la Yesu. Kwa ufalme wako Bwana, watoto wetu tunawatamkia, watazaa, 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 hawatazaa mapoza, hawatazaa mapoza. Tunawatamkia, ardhi na iandike, mbingu na iandike, hali ya hewa na iandike katika jina la Yesu. Watazaa matunda yaliyo bora, mbegu zilizo bora katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nena mbele za Bwana, omba sasa kwamba hautazika, hautazika mwanao, hautazika wanao, hautazika wanao. Nenda kinyume na mipango yote ya mwovu adui shetani, hizo roho za mauti zilizotegeshwa kwa watoto wako, nenda pangua, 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 pangua roho za mauti, kataa. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba, kataa mauti kwa watoto wako. Utazika mtoto, kaza, kataa, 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 omba, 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 omba.
Endelea, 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 endelea. Tunakataa roho ya mauti juu ya watoto wao, juu ya watoto wao. Hizo roho za mauti tunaenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mauti zilizotegeshwa kwa miaka inayokuja na miaka ya sasa juu ya watoto wao, tunaenda kinyume, tunakataa kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatakufa kabla yetu. Tunakataa kuzika watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, sitazika Eliki, sitazika Jessica, sitazika
Pop, robo, bobo, robo, bobo, robo, bobo, robo, bobo, robo, bobo.
popote walipotega kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuangamiza, ninapiga, ninapiga, ninapiga roho za mauti juu ya watoto.
Piga, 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 piga. Kataa, kataa.
Lapa, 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 shatapaya, palataya, shatapaya.
Utazika, utaomboleza. Omba, omba, omba. Piga, piga. Pangua, pangua, pangua.
Tunapangua, tunategua hiyo mitego iliyotegwa juu ya watoto ili wafe kabla yetu.
Rapapapa, rapapa, arabababa, rabababa, orabababa. Kwa jina la Yesu hakuna mauti, hawataomboleza, hatutaomboleza kwa jina la Yesu juu ya watoto wetu,
Lapa, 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 shata, shata
Jina la Yesu.
Miaka ya 8, ya 9, ya 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Kwa jina la Yesu. Raba, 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 robo, bobo, robo, bobo, robo, bobo, robo, bobo, gadarara, arababa, robo, bobo.
Tunapangua, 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 pangua, pangua, laba, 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 fire, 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 huo moto, huo moto, huo moto, laba, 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 hizo roho za mauti, fire, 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 laba, shata, fala, rada, data, tunapangua kwenye ulimwengu wa roho, tunapiga ekapaya, shata paya, rato.
Tunapangua, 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 tunapangua. Hakuna atakayepotea, hakuna atakayekufa katika jina la Yesu. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti kabla ya wakati, hakuna mauti kabla ya wakati, hakuna mauti kabla ya wakati. Hawataomboleza, hawatazika. Raba baba, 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 robo bobo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Raba shaka. Omba, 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 kiri, sitaomboleza, sitazika wanangu, sitazika wanangu nje ya mpango wa Mungu, sitazika wanangu nje ya mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Ombole, sitaomboleza, kiri, sitaomboleza, sitaomboleza. Sitazika watoto wangu, sitazika nje ya mpango wa Mungu. Omba, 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 kiri, kiri kwa maneno yako, kiri kwa kinywa chako, kiri, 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 tamka, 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 tamka. Inaandikwa, mbingu na isikie, ardhi na isikie, katika jina la Yesu. Hatutazika watoto wetu, hatutazika watoto wetu katika jina la Yesu. Wataishi, wataishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, wataishi, wataishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mbingu na isikie, ardhi na isikie. Tumeandika leo, hatutazika, hatutazika watoto wetu, hatutaomboleza juu ya watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Omba, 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 kiri, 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 kiri.
Endelea, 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 endelea. Kili, kili, sitaomboleza, sitaomboleza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nena mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana sasa, omba kila sehemu ambayo watoto wako watatembea, kila nchi watakayoenda, kila mahali watakapokanyaga wakakubalike. Mungu awe pamoja nao. Nenda mbele za Bwana, watamkie, watamkie kila watakapokanyaga, Mungu akawe pamoja nao. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Kibali chao, kibali Bwana, kibali chako kikawe pamoja nao kila watakapokanyaga juu ya nchi hii katika jina la Yesu, juu ya mataifa katika jina la Yesu, juu ya ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika dunia hii kila utakapokanyaga, tembea nao Bwana, tembea nao Bwana, tembea nao Bwana, tembea nao Bwana.
Yes.
Waende na kibali, waende na kibali, waende na kibali katika jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka mwana wa Mungu, tamka, watamkie, watamkie hata wale wanaofuatilia. Tamka juu ya watoto wako, taja mmoja baada ya mwingine, taja mmoja baada ya mwingine, watembee na kibali cha Bwana. Tamka Eriki, utatembea na kibali cha Bwana, utakubalika kila utakapokanyaga, kila utakapokanyaga nyayo za miguu yako utapamiliki, utapatawala kwa jina la Yesu. Tamka, tamka.
Yes, endelea kutamka, endelea kutamka. Achilia kibali. Kusini wakakubalike, kaskazini wakubalike, mashariki wakubalike, magharibi wakukubalike, Tanzania hii yote wakubalike, kila mkoa watakapoingia wakubalike, kila taifa watakaloingia wakubalike, wakawe vichwa, wakawe vichwa na sio mikia. Tunatamka kibali, tunatamka kibali juu ya watoto wao, juu ya watoto wao, juu ya watoto wao, juu ya watoto wao.
Yes. Wakakubalike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watakubaliwa, watapokewa, watapendwa, watapendwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mashuleni wakakubalike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walimu wao wakawapende, wakawakubali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Wakawakubali kwa jina la Yesu. Kibali, kibali, tunatamka kibali juu ya watoto wao, juu ya watoto wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatamka kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali juu ya kwao, juu yao, juu yao, juu yao, juu yao.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, na kibali, kibali chako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watembee na kibali cha Bwana, watembee na kibali cha Bwana, cha Bwana, cha Bwana, kama Ibrahimu alivyotembea na kibali chako, kama Danieli alivyotembea na kibali chako.
Yes, yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Waingie, waingie hata sehemu ambazo hatujaingia, watapita, watapita kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu tunawasimamisha pamoja na wakuu, wataketi pamoja na wakuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, ndio Bwana, Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Robosha. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watoto wetu sio wa kawaida, sio wa kawaida, sio wa kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa ukawaida kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, watoto wetu sio wa kawaida, sio wa kawaida.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa watoto wetu. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Omba, omba.
Historia zitaandikwa juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, mambo mema mazuri yote yataandikwa juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, watafanyika baraka, wakawe baraka, wakawe baraka, wakawe baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sio wa kawaida. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Watashangaza. Watashangaza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Kwa jina la Yesu. Roboshaka. Arabababa. Arabababa. Rabababa. Roboshaka. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza kibali cha Bwana, kibali cha Bwana juu yao, juu yao, juu yao, kibali, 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 laba shatapa palata rikosha rapashata paladaba zatopa ekapai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndiyo Bwana. Kiambatane nao. Kiambatane nao. Kiambatane nao. Kibali. Kibali. Juu yao. Rabobobo. Robobobobo. Robobobobo. Ayakatara. Orabashaka. Kwa jina la Yesu. Mbingu na isikie, ardhi na isikie. Tunawatangazia watoto hawa hawatakataliwa. Kila watakapokanyaga wanaenda na kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Shatapa paraka zatopa matokaya rikiti zarades ikabaya, kwa jina la Yesu.
Futa majina yao, futa majina ya watoto wako kwenye orodha yoyote mbaya ya adui, orodha yoyote mbaya walipoandikwa, futa kwa damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, omba, tuma damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite ikafute kila sehemu ambayo majina ya watoto wako yameandikwa kwenye orodha mbaya. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu. Tunaashiria damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunafuta majina yao, tunafuta majina yao, majina ya watoto wao, majina ya watoto wao tunayafuta kwenye orodha zote mbaya yalipoandikwa katika jina la Yesu. Iwe ni kuzimu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Futa, futa,
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunafuta majina yao, tunafuta majina yao, majina ya watoto wetu tunayafuta kwenye orodha za adui katika jina la Yesu.
endelea, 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 futa hayo majina, futa hayo majina. Fanya kama unafuta kwenye ulimwengu wa roho yalipoandikwa. Kama ni Kulwa, ninafuta jina lake kuzimu, ardhini, angani, sehemu yoyote yalipoandikwa kwa ubaya, kwa ubaya, ninaachilia damu ya Yesu ifute, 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 ifute. Tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Walikoandika ataolewa, ataoa, tunafuta, tunafuta.
Tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walikoandika atafanikiwa, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walikoandikwa atachanganyikiwa, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walipoandika atafanikiwa kwenye kusudi, tunafuta damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Walikoandika, walikoandika atafaulu masomo yake, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Labatapa zatapa rakata zatapaya, hiyo mipaka yeyabado rabatia zakatea zagadaya lakopa paradaya ratoba, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ifute, ifute orodha zote za watoto wetu, tunafuta kwemewe, tunafuta, tunafuta orodha zote za kichawi, za kiganga walizoandika juu ya watoto wetu, futa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Rabashaka, rabashaka. Hizo orodha zote walizowaweka, orodha za usagaji tunafuta, orodha za usagaji tunafuta, orodha ya ushoga tunawafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rababa, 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 robobob, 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 robobob. Tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Palada, palata, shata, paika, indobaya, paladaya, rakataya, jalada, epaya.
Robobo, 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 arabasha, arabasha, robosha, rabasha.
Hiyo mipaka walioandika hawatavuka, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunafuta, tunafuta hiyo mipaka, tunafuta kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mando shalada Ekapaya, palatoya, indobaika, palagado, jaladoba, lindobaita, labaya, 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 labaya.
Ora bashaka, ora bashaka, ora bashaka. Robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo bobo. Ora bashaka, ara bashaka, robo sika.
Tunafuta, tunafuta, tunafuta rapata.
Kwa jina la Yesu tunafuta. Haya basika, ora bashika. Nenda, nenda, omba, nenda kinyume na roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Watoto wako watasoma kwa mpangilio, kila kitu kitaenda kwa mpangilio, hakuna kitakachowazuia, hakuna kitakachowachelewesha. Nenda mbele za Bwana, nenda kinyume na roho za kucheleweshwa. Pangua, pangua, pangua roho ya kucheleweshwa iliyowekwa kwa ajili ya kuwachelewesha. Nenda mbele za Bwana, omba, omba kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatacheleweshwa, tunaenda katika jina la Yesu kinyume na roho zote za kucheleweshwa zilizoachiliwa kwa ajili ya kuwachelewesha kwenye elimu zao, kwenye makusudi yao, kwenye ndoa zao, kwenye kila cha kwao ambacho wamekipanda Bwana, katika jina la Yesu watazaa kwa wakati, matunda yao yatazaa kwa wakati, watazaa kwa wakati katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba, omba, kataa roho za kucheleweshwa. Tunaenda kinyume na hizo roho za kucheleweshwa. Usichoke, omba, usichoke, omba, omba mpaka kule nyumbani, omba. Kataa roho za kucheleweshwa kwa watoto wako, hawatacheleweshwa, hawatachelewesha na chochote kile, hakuna kitakachowazuia, hakuna kitakachowazuia. Tunapangua hizo roho za kucheleweshwa kwa watoto wetu katika jina la Yesu.
Rakasheto paragadish. Tunakataa roho za kuchelewesha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona tu kuna watoto ambao wanatakiwa kuja kwenda nje. Ninaona sponsorship, lakini inakataliwa, zinakataliwa. Sema mtoto wangu atakataliwa, atacheleweshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa kucheleweshwa, kukataliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila walipoandikiwa kupita, tunatamka watapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Tunakataa roho za kuwachelewesha, roho za kuwachelewesha, roho za kuwachelewesha, roho za kuwachelewesha.
Robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo bobo.
Tunazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunapangua roho za kucheleweshwa.
Labatapa shataya lakota rikataya jaladaya paladoya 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 paladoya.
Robo shaka, araba shaka, araba shaka, robo shaka, robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo bobo, robo shaka, robo shaka.
Kila walipoandikiwa kuingia, wanaingia, wanaingia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wanaingia, wanaingia, wanaingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wanaingia, wanaingia kwa jina la Yesu, wanaingia kwa jina la Yesu, wanaingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayupo wa kuwazuia, hayupo atakayesimama mbele yao siku zote za maisha yao.
Rabasha, hakuna. Wanaingia, wanaingia, wanaingia. Robo shaka, robo shaka, robo bobo, robo bobo, robo shaka, robo sika.
Kama Bwana ulivyokuwa na Musa, ndivyo utakavyokuwa na wewe, hautawapungukia. Wanapita, wanapita, wanapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wanapita, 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 wanapita kwa wakati, kwa wakati, wanapita kwa wakati.
Shalapaya, palada, etaya, lagada, indobaya, paladoya, rapapa, labada, shaladaba, riko koko koko koko, ela bazadaba.
Rabashaka, arabashaka, arabababa, arabababa, robo shaka, robo shaka, robo popo, robo popo. Aya basika, orabashaka taraba. Nenda omba, omba sehemu ambayo watashindwa kujitetea, Yesu akawatetee. Sehemu yoyote ambayo watashindwa kujitetea, Yesu akawe mtetezi wao. Omba, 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 omba. Fungua kinywa, omba katika jina la Yesu. Baba, tembea nao, tembea nao, tembea nao, ukawe mtetezi wao kila sehemu watakayoenda, wewe watetee Bwana katika jina la Yesu.
Shata. Yes. Yes.
Kuingia kwao na kutoka kwao, Baba, wewe ukawe mtetezi wao, wewe ukawe mtetezi wao, wewe ukawe mtetezi wao maisha yao yote katika jina la Yesu. Ukawatetee, wasifinyiliwe, wasionewe, wasinyanyaswe, watetee Bwana kile utakapokanyaga, watetee Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko mashuleni, watetee Bwana kile wanakopita, watetee Bwana katika jina la Yesu. Tembea nao, wafunike Bwana, wafunike Bwana, waweke alama, waweke alama yako, ukawatetee, ukawatetee, ukawatetee kile utakapopita, watetee Bwana, watetee Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Endelea, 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 endelea. Semezana na Bwana. Semezana na Bwana. Bwana akasimame juu ya maisha yao, akawe mtetezi wao, akawe mtetezi wao kila wanapokanyaga, kila wanapoingia, iwe ni kwa vijana, iwe ni kwa watu wazima, Bwana akawatetee wasionewe. Tunakataa kuonewa kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, iwe na wenzao au na watu wazima. Tunakataa, tunaachilia utiisho, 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 uende nao, uende nao, uende nao, uende nao, uende nao.
Yes.
Mamlaka yako iende nao, iende nao.
Yes. Yes. Yes.
Utiisho wako uende nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Arabatapa zalataya lakataya zotapaya palataya rikataya zandopaya, ukawatetee, ukawatetee katikati ya moto, katikati ya maji mengi, katikati ya maafa.
Robot. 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 Rabas. Watetee Bwana. Watetee Bwana. Watetee Bwana. Ndio Bwana.
Bwana tetea, Bwana tetea, Bwana tetea katikati ya misukosuko, wakapenye kwa utetezi wako, kwa utetezi wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kizazi chao wakasikike.
Watetee. Watetee. Watetee Bwana. Robo shaka. Raba shaka. Wewe ni mtetezi. Wewe ni mtetezi wao. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jeshi lijapojipanga juu yao, ukawatetee Bwana.
Rabataya zalagada etopaya palakataya zalataya ekadaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukawatetee Bwana.
Ukapigane vita zao. Pigana vita zao. Pigana vita zao. Robo shaka. Raba shaka. Robo bosika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Robo shaka. Robo shaka.
Labagadaya shatapaya ekoto
Raba shaka. Kataa aibu kwa watoto wako. Watoto wako hawatakuwa aibu. Nenda mbele za Bwana, hawatakuwa aibu kwako wala kwa Mungu. Watoto wako hawatakuwa aibu. Watoto wako hawatakuwa aibu. Nenda mbele za Bwana, tamka, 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 tamka.
rapash zuta kila kadu.
Kataa aibu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunatamka, tunatamka. Mbingu na isikie, ardhi na isikie. Watoto wetu hawatakuwa aibu, hawatakuwa aibu, hawatatuaibisha wala hawatakuaibisha wewe Bwana. Watakuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Watakuwa chombo chema, watakuwa vyombo vya mfano katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu hawatakuwa aibu. Tunakataa aibu kwa watoto wetu, tunakataa aibu kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Aibu haitakuwa pamoja nao, aibu sio fungu lao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu na isikie, tunatamka watoto wetu hawatakuwa aibu, watoto wetu hawatakuwa aibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aibu zote tunazifuta, tunaziweka msalabani. Aibu zote zilizopangwa juu yao tunaziweka msalabani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea, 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 endelea. Tunakataa aibu, tunakataa aibu. Kila aibu iliyoandikwa juu ya watoto wetu tunaifuta, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulisema Bwana juu ya Ibrahimu, nimfiche rafiki yangu Ibrahimu. Bwana, tunatamka juu ya watoto wetu watakuwa marafiki zako. Utasema nimfiche mwanangu rafiki yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rafiki yangu, mcha Mungu wangu fulani, mwanangu akawe mcha Mungu, akawe mcha Mungu, akawe rafiki yako kwa jina la Yesu. Aibu haitaandikwa juu ya watoto wetu. Tunakataa, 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 tunakataa watoto wetu.
Yes. Tunakataa. Tunakataa. Tunakataa.
Bwana atajivunia, atajivunia watoto wetu, atajisazia watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Tunakataa. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama kina Daniel, watoto wetu, utasema ni wapate wapi mtu kama huyo?
Robo shaka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina lako Yesu.
Kama kina Yusufu, kama kina Yusufu, watoto wetu watatanuka. Labatapa jalataya, aibu tunaikataa, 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 tunaikataa. Alabadaba, watakuwa, utajivunia, utajivunia, utajivunia watoto wetu, utajivunia watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Watakuwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rabo shata palataya riko ndaba zalado ikaraba shatapaya zutupa.
Robo shaka. Ayakatara. Ora bashaka. Robo bosika. Omba wakawe sauti. Sauti zao zikawe juu zaidi sauti za adui zao. Sauti za watoto wako zikawe kubwa zaidi ya sauti za adui zao, na wakamiliki malango ya adui zao. Wakamiliki malango ya adui zao. Nenda hiyo prayer point ya mwisho, omba, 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 usichoke. Usichoke, omba. Sauti za watoto wako zikawe kubwa zaidi ya sauti za adui zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunanyamazisha sauti za adui, za adui Zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazinyamazisha, tunazinyamazisha sauti za watoto wetu katika jina la Yesu, zikawe kubwa zaidi ya sauti za adui zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakamiliki malango ya adui zao, wakayamiliki malango ya adui zao katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sauti zao zikawe juu, sauti zao zikawe kubwa zaidi ya sauti za adui zao. Tunatamka kwa watoto wetu kwamba sauti zao zitakuwa juu, zitakuwa kubwa zaidi ya sauti za adui zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na watamiliki malango ya adui zao, watamiliki malango ya adui zao, watamiliki malango ya adui zao katika jina la Yesu.
Sharagadusha rapasati rekata. Tunanyamazisha sauti zote juu ya watoto wetu. Kila sauti inayokuja juu yao tunainyamazisha, tunainyamazisha. Tunaweka sauti za watoto juu yao, za watoto wetu juu yao. Sauti za watoto wetu zikasikike taifa la Tanzania, nje ya mataifa, zikasikike, zikasikike, zikaonekane, wakasikike sauti zao, sauti zao, sauti zao zikasikike mashuleni, makazini, kabashata rikatapa ratoshata, kuanzia utoto wao wakaonekane, wakaonekane, wakaonekane vile vipawa, zile kalama tunazitibua, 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 tunafufua kalama zao, vipawa vyao vikaonekane, vikaonekane mashuleni, waseme huyu mtoto ni wa nani?
Yes. Ndio Bwana. Robot. Yes. Robot. Robot. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Vikaonekane. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wakiuliza wanasema mama yake ana Bwana, ana Mungu.
Ndio Bwana. Yes.
Rabashaya rikapaya palataya, tunatibua vipawa vyao, kalama zao, akili zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Robos. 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 Robobo. Tunatibua vipawa vyao. Tunavitibua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatibua, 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 tunatibua kwa jina la Yesu.
Tibuka, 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 vipawa fufuka, fufuka, kalama fufuka, paladaya shata lakata zandopa paladaya likataya etaya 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 laba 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 uyamata zaratopa riko shata, katika jina la Yesu.
Robosa, kwa jina la Yesu. Robobobo, robobo, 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 robo, rabasa, larabasa, orabasa, robose, robose, robobobo, arabashaka, arabashaka, roboshaka, arabashaka. Kwa jina la Yesu tunatamka mafanikio juu yao. Watamkie yote yaliyo mema, watabirie, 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 tabirie watoto wako, watabirie, watabirie, watabirie watoto wako
Prophesy, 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 prophesy. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunatamka watoto wetu watakuwa wakuu. Watoto wetu watakuwa wakuu. Hakuna atakayewanyamazisha. Hayupo atakayewanyamazisha katika taifa hili na nje ya taifa hili.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lako.
Watapenya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatamka watoto wetu watakuwa matajiri, watakuwa matajiri.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fedha itakuwa ni sehemu ya maisha yao. Tunatamka watoto wetu watakuwa ni wacha Mungu, watakupenda Bwana, watakupenda Bwana, watakupenda Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Watoto wetu watafanikiwa, wanafanikiwa.
Yes,
Tunatamka mafanikio juu ya watoto wetu.
kwa jina la Yesu, ndio Bwana.
Tunatamka ushindi wa kitofauti juu ya watoto wetu.
Yes, ndio Bwana.
Tunatamka umiliki, utawala juu ya watoto wetu.
Yes, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu, zitang'aa, zitang'aa, kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu.
Watamiliki, watatawala kwenye kila nafasi Bwana alizowaweka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota zao zitangaza, nyota zao zitang'aa kwa jina la Yesu. Tunatamka nuru, tunatamka nuru, tunatamka nuru, wakaangaze kuanzia saa hii, kuanzia saa hii tunatamka nuru, Juu ya watoto wetu, wakaangaze, wakaangaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, nuru. Yes, Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu, Nuru. Ndio nuru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina lako Yesu.
Utajiri wote wa mataifa utawasilishwa kwao, utawasilishwa kwao.
Yes. Ndio Bwana.
Wataitwa kwenye mataifa, wataitwa kwenye sehemu kuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tuliposhinda kupita, wao watapita, wao wataingia kwa jina la utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Wanaingia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Riko shata labate shanda batai.
Robosh. Arabash. Robosh.
Shika sadaka yako. Karagadoshka mahande barakata zitarando jigadeshka bando rakatoshka rahande barakataya. Sema, e Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, sema kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikiwa nimeshika sadaka hii, nikiambatanisha na damu yako Yesu, ikanene mema juu ya maisha ya watoto wangu, sehemu yoyote nitakapopungukiwa na maombi, maombi haya Bwana yakawatetee kupitia Kristo, kupitia wewe Bwana, kupitia wewe Bwana, yasinyamaze siku zote za maisha yangu,
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuja mbele zako. Nikiwa nimeshika sadaka. Nikiambatanisha na damu Ikanene mema juu ya maisha ya watoto. Maombi haya Bwana yakawatetee kupitia Kristo, kupitia wewe Bwana, kupitia wewe Bwana, yasinyamaze siku zote za maisha
hata kama nitatangulia mbele za haki kabla yao, wakauone wema wako siku zote za maisha yao, wakaingie popote paliposhindikana, wakafanye mambo makubwa yaliyoshindikana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
hata kama nitatangulia mbele za kabla yao, wakauone wema wako siku zote za maisha yao, wakaingie popote paliposhindikana, wakafanye mambo makubwa yaliyoshindikana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Bwana, sadaka hizi zikapate kibali mbele zako mfalme wa amani, mbele zako mfalme wa amani, zikapige kelele kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana, sadaka hizi zikapate kibali mbele zako mfalme, mbele zako mfalme, zikapige kelele kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninawaambatanisha watoto wangu katika madhabahu yako Bwana, usinyamaze, Bwana usinyamaze, pigana na adui zao, pigana na adui zao.
Watoto wangu katika madhabahu yako Bwana, usinyamaze, Bwana, usinyamaze, pigana na adui zao, pigana na
Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hayo makofi hayamstahili Bwana. Piga makofi yanayomstahili Kristo. Tunamtukuza Bwana kwa wema na fadhili zake. Unapoondoka mahali hapa, ondoka kwa imani kabisa juu ya mtoto wako. Ndani mwako kusiwepo na kitu kinachoimba, kinachokuambia mtoto wako ni zero, mtoto wako si kitu gani. Sema mtoto wangu ni kichwa, mtoto wangu amebarikiwa, mtoto wangu ana kibali. Hata kama kwa mwili anaonekana wa namna gani, wewe ndani mwako mwambie Bwana aliyemleta kwenye dunia hii hakumleta kimakosa. Ana kibali, atapita, atakuwa mkuu hivi hivi kwa macho hao wanapomuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusisitizie kwa habari ya mtoto. Tulikuwa tunaongea siku moja na mama mmoja kuhusiana na maisha mengine mengine. Na ni mtu tu mkubwa. Tulikuwa tunazungumza naye. Ana mtoto wake mmoja. Wakati watoto wake karibia wote wamesoma nje. Wakati anamwambia mtoto wake, unataka zawadi gani ya sikumbuki ni darasa amemaliza shule la 7 au ni birthday. Nilimwambia unataka zawadi gani kwa kipindi hichi? Sio alikuwa amemaliza shule, sikumbuki vizuri. Yule mtoto akamwambia ninataka unipeleke kwa TB Joshua mwaka huu. Kipindi hicho TB Joshua alikuwepo bado. Yule mama alikuwa ameshaenda kwa TB Joshua kwa muda mrefu sana. Lakini wakati mtoto wake anamwambia nipeleke kwa TB Joshua, alikuwa ana hela. Alikuwa ana hela ya kwenda Nigeria. Baada ya mtoto wake kumwambia, akamwambia sawa tutaenda. Ya kwenda na kurudi. Basi akalipia kwa ajili ya kusafiri kwenda Nigeria. Walipofika Nigeria, wakiwa njiani, mtumishi wa Mungu TB Joshua akawaambia watu wake wale wanaokuwa wanapokea wageni, akaambia kuna mtu mkubwa anakuja, naomba msimzuie, anatoka Tanzania. Wanajiuliza mtu mkubwa ni nani? Haleluya. Alipofika pale, ameingia yeye na mama yake, akamwambia naomba kuna mtu mkubwa pale, Namtaka nizungumze naye ofisini mwangu, aje kwangu. Yule mama akaruhusiwa kuingia na mtoto wake. Aliporuhusiwa akasema huyu ndio ninayemtafuta, mtoto wa yule mama ndio mtu mkubwa ambaye alianza kwa Mungu amemwonyesha TB Joshua akiwa njiani. Anasema kuna mtu mkubwa anatoka Tanzania, ninataka nionane naye. Yule mama alipata kibali kupitia mtoto wake. Anasema nimeenda Nigeria sijawahi kuonana na TB Joshua live, lakini kupitia mtoto wangu ndipo nimemwona TB Joshua, na akazungumza mambo mengi kuhusiana na mtoto wangu na maisha yangu. Haleluya. Watoto wana vitu kwa ajili yetu. Watoto wana vitu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo usimchukulie mtoto wako simple. Haleluya. Unapokaa ovyo ovyo, kuna vitu vingine unajizibia wewe mwenyewe. Kuna milango mingine unajizibia wewe mwenyewe. Pray for your kids. Yaani hapo unaweza ukasema mchepuko, kumbe ungesimama kuomba kwa mtoto wako, hata mchepuko angeweza kuondoka. Nini? Pengine Mungu angeamsha roho ya maombi kwa mtoto wako, mtoto wako akaomba, akafukuza kila kitu nyumbani, akaachilia amani ndani ya nyumba, akaachilia furaha ndani ya nyumba, akaachilia upendo ndani ya nyumba. Mnajisahau sana. You are limited. Haleluya. Msiwe limited. Wapeni watoto wenu nafasi. Mungu hajawaleta bahati mbaya, ni baraka. Wamebeba vitu vizito. Mimi najifungua mtoto wangu mara ya kwanza, sikuwa na pesa, sikuwa na nini. Lakini nikiwa naenda barabarani nauza mitumba, sina hela hata shilingi 10. Nimebeba mtoto mgongoni, jua linanipiga kali, niko Mwanza hapo asubuhi mpaka jioni, sipati pesa bila kununua nguo nilizokuwa nazo. Hawanipi. Wanasema kwa sababu ya huyu mtoto chukua hii 10,000, chukua hii 5,000. Siku nyingine naenda kuuza napewa 1,000, yani nauza nguo za ndani 1,000, 2,000, ndio naenda kununua chakula. Siku nikibeba mtoto mgongoni, pesa inaingia tu, inaingia tu. Children are blessing. Haleluya. Siwachukulie poa watoto wako. Siwachukulie kawaida. Unapotembea nao wanaweza kuambia mama hapa kuna hiki. Kuwa makini. Kuwa makini. Wao wanaweza kuwa wanaona kuliko wewe. Wewe usifanye sana naona. Mimi nanena sana naona wewe. Haleluya. Sasa unapoomba kama hapa, unapoomba kwa ajili ya mtoto wako, omba kwa kumaanisha. Omba. Tumewaona watu wa Shinyanga bado maombi yenu, yani bado mko mbali kimaombi. Bado mko mbali sana. Jitahidini. Haleluya. Imagine wewe ni mama ndo una watoto wanne, alafu maombi yako unaomba kwa staili hii. Yaani punzi nakata ndani ya dakika 1, dakika 5, dakika 10. Hujafika popote, ndio uko kwanza kwenye toba. Tayari punzi imekata. Wakati walozi hawa wachawi wanakuja kuloga kuanzia saa 6, saa 8 mpaka saa 10, anacheza na mtoto wako. Punzi haikati. Haikati akiwa analoga. Punzi haikati. Wewe unaomba, punzi inakata. Haleluya. Yaani wakati unaomba muone mchawi amekuja kuloga mtoto wako, ili hasira ikupande. Mimi kwenye maombi ya watoto, maombi ya watoto. Hey, secheza sehemu nyingine, takufyatua macho yako, utakuwa kipofu maisha yako yote. Tena ubaki tu kipofu. Yaani unakufa kipofu mbele ya macho yangu. Haleluya. Punzi nakataje kwenye mtoto wako wewe? You are blessing. Maisha yamekushinda huko, Mungu ameachilia baraka kwenye tumbo lako, afu unachezea chezea tu. Haleluya. Iwe umempata kwa njia mbadala, iwe umempata kwa njia namna gani, mtoto akija anakuja kama baraka. Mtunze na umlee kama Mungu anavyotaka kulelewa. Haleluya. Mungu awabariki sana.